Tuli pamoja msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 10 ya msimu wa pili simulizi ABEE Shemeji. Tukiwa tunafunga dimba katika msimu wa pili na tutakuwa na msimu wa tatu wa simulizi kuendelea kujua nini kilichojiri zaidi. Tulipokutumishia katika sehemu ya 9 msimu wa pili ni pale ambapo bibi Anne alikuwa amefanikiwa kumchukua Neka Golden mpaka nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi na mtaalamu Nasibu. Usiku akiwa anaangalia movie wakati Neka yuko chumbani, wakaanza kushikana shikana pale. Mwisho wa siku wakawa wameelekea katika hatua ya kufanya yao, wakiamini kwamba Neka Golden alikuwa amelala. Yakamfanya Nasibu ajipinde kidogo na kupenyeza mkono wake kwenye ikulu ambapo alikuwa amekumbana na nyasi chache kiasi, akaanza kupima oili. Anea kama ameguna kwa sababu alikuwa ameshikwa penyewe, akazidi kupapasa kichwa cha Jessica Filio iliyomfanya Nasibu na yeye aheme kiutu uzima. Walikuwa wanazidi kufanya mchezo huo sebuleni bila kujua Neka Golden alikuwa anawachungulia akiwa chumbani kupitia kitundu cha kitasa. Tuko tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya pili imepita, basi twende pamoja ndani ya ABEE Shemeji iliyotungwa na mtaalamu Emmanuel F. Kwai. Unampata kupitia Facebook page yake inaitwa Stories za Kwai, director wenu kutoka Simulizi Mix namba inakusimulia. Unatupata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up na WhatsApp 0677062012. Ni pamoja kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu iitwayo ABEE Shemeji. Unaambiwa damu yake ilimwenda mbio, mwili ukaanza kusisimka ajabu. Akatamani yeye ndo angelikuwa ni Anei, lakini hilo lisingewezekana kutokea hata kidogo. Alipojaribu kutoka asichungulie na amshinde shetani, akajikuta akiwa anashindwa, bado ameganda. Akiwashuhudia Anei na Nemes wakiwa wanavuana nguo. Hapo ndipo akashindwa kuzuia hisia zake. Taratibu akawa ameanza kujitomasa kifua na kuingiza mkono ndani ya ikulu yake. Hakujua wala kuwaza kwamba Neka Golden alikuwa anawapiga chapo. Akili zao zote ziliruka na kulikuwa anawaza ngono tu. Nemes hakujiweza tena, alichokifanya ilikuwa ni kumpindua Anei na kumweka sawa kwenye kochi. Akainua miguu yake huku na kula, akaingia katikati na kutoa ulimi, kisha akaanza kupiga deki bahari. Hapo ndipo Anei alipokuwa anaanza kutoa mihemo na miguno ya ndani kwa ndani. Wakaendelea kushikana na kutomasana kwa takriban dakika 10 nzima. Ndipo mchezo huu ukaanza mara moja. Mguu mmoja wa kushoto kwa Anei ulikuwa umewekwa begani. Nemes akameseti mitambo na kuingia kwenye ikulu. Akaanza kupanda juu na kushuka huku akiwa anazungusha kiuno chake taratibu. Ikamfanya Anei na yeye pia anyonge kiuno chake aste aste ili waende sawa. Hakukaa sana, wakabinuka tena na kubadilisha mkao. Mambo yakaendelea mpaka ilipokuwa imefika saa 7 ya usiku, ndipo kila mtu akawa amechukua nguo yake na kuelekea chumbani kulala. Isingelikuwa Neka Golden kuwepo usiku hiyo, angelala sebuleni mpaka kukuche kama wanaofanya siku zote wakifanya ngono kwenye masofa. Wa kwanza kuamka siku hiyo na kutoka kitandani alikuwa ni Neka Golden. Akavaa kanga na kutoka ambapo alinyosha mpaka bafuni. Kabla kuoga, picha usiku wa jana ikaanza kumjia. Alivyokuwa na faida akifanya ngono, akili yake ikahama, akaanza kujitomasa tena ili akizi haja yake. Akitumia mikono yake kujishika kifua na ikulu, akafanikiwa kujifikisha mshindo, ndipo akaanza kuoga. Alipomaliza akarudi chumbani akavaa nguo na kutembea mpaka jikoni ambapo huko alikuwa ameanza kuandaa chai. Ilikuwa ni lazima jiongeze kwa kuwa alikuwa kwa rafiki yake, hivyo kukaa chumbani na kubweteka bila kusaidia kazi isingelikuwa vizuri. Hivyo ndivyo alivyofundishwa na wazazi wake. Ushaamka kumbe? Sauti ya Nei kutokea nyuma yake ilimshtua, akageuka na kutabasamu. Ah, muda mrefu sana. Sasa si ungeacha nikuandalie chai, wewe ni mgeni. Acha tu, jana ulinionyesha bwana. Neka. Anaembu niache niandae. Majani ya chai yako wapi? Hapo chini. Negurina akaendelea na jambo alikuwa ameanza, akaandaa chai vizuri na kutenga vikombe mezani, akimwacha Anei na akiwa anajiandaa ili aende kazini. Saa 2:05 ndipo akawa ametoka chumbani Anei pamoja na Nemes wakiwa tayari wamejiandaa, wakanyosha mpaka meza ndogo ya chakula. Haikuwa meza kubwa sana, ilikuwa ni ndogo ya wastani yenye viti vinne. Kwa haraka haraka ungejua kabisa kwamba wanaoishi humu ndo kwanza wameanza maisha. Baada ya kunywa na kumaliza, wakawa wameaga na kuondoka zao, wakimwacha Neka Golden peke yake chumbani. Hiyo ndio ilikuwa ratiba yao kila kukicha, na hakuweza kutabiri muda mwafaka wao kurudi. Mpaka anakaa siku ya tatu hakuweza kugundua alikuwa anafanya kazi gani. Isitoshe nani ambaye alikuwa anawahi kutoka kazini. Kwa hiyo wakati mwingine Nemes anawahi, Anei anachelewa, ama Anei anawahi kufika, Nemes anachelewa. Waliishi na Neka, alipendwa na Anei, akamchukulia kama dada yake ama ndugu yake, na wakati mwingine alikuwa anamletea zawadi mbalimbali kama nguo na viatu. Ilimfanya Neka Golden afurahi sana na kujisikia amani mno. Kutokana na matunzo pamoja na furaha aliyokuwa nayo, taratibu mwili wake ukaanza kujijenga vizuri. Ngozi yake ikaanza kurudi kama awali. Ule ukurutu ukapotea, kiuno chake kikabinuka kisawasawa kama kipindi cha nyuma.
Mashavu yakaanza kuduka. Mwanaume yote yule atakayemwangalia alikuwa ni lazima afikirie ngono, kwa sababu Neka alikuwa anavutia na alikaa kingono zaidi. Kiufupi alitamanisha mno. Licha ya kusumbuliwa na wanaume ambao walikuwa wako mtaani hapo kila alipokuwa anatoka, lakini hakuwa tayari kukubalia. Mawazo yake yote yalikuwa hapo kwa Ahmed tu. Akatamani siku moja aje kuwa mke wake wa maisha. Bado ndoto yake ilikuwa ni ile ile tu na haikubadilika. Ndani ya wiki moja kuishi na Nei pamoja na Nemes, akajikuta akiwa amewazoea kabisa, tofauti na mwanzo alivyokuwa mwenye aibu. Hiyo ikafanya awe ana uwezo hata wa kukaa sebuleni mwenyewe na kuangalia TV. Neka. Neka. Siku hiyo akiwa anaangalia runinga mchana, sauti ya Nemes ikamshtua. Abe shemeji, ulishakula? Bado, lakini tayari nimepika. Sasa si ukale, unasubiri nini? Asijisikii njaa. Swala kurudi mchana kwa Nemes halikumshtua sana Neka, kwani wakati mwingine Nemes hurudi anakula kisha kurejea tena kazini. Hivyo ndivyo ilivyokuwa pia siku hiyo. Akala zake na kuondoka kama kawaida, akimwacha Neka Golden busy na TV. Sio siri kuna sinema alikuwa anaangalia ikawa inamfanya apandwe na hisia za ghafla sana. Akatamani awepo na mwanaume kitandani ama popote pale afanye naye mapenzi. Akaweuka akatamani mwanaume yeyote yule ambaye alikuwa yuko nje amuite ili akate kiu yake, lakini hakutaka kufanya hivyo kwa sababu bado alikuwa na uthamini mwili wake. Alichokifanya ni kukimbilia bafuni na kuanza kujitomasa tu kama siku zote. Lakini siku hiyo ikaonekanika kuwa bure kabisa, kwani baada ya dakika 5 hisia zikampanda upya. Akabandika maji ya moto na kuoga ili azishushe, lakini wapi, kila kitu kikagoma. Akabaki anahangaika mwenyewe ndani, mara atoke mara arudi. Ni miaka mingi sana hakuwahi kukutana kimwili na mwanaume. Kukaa sana jela kulimfanya apate ugumu na uchu wa kufanya ngono. Hiyo ikamfanya mpaka usiku wa siku hiyo aote ndoto nyevu kwamba anafanya mapenzi. Asubuhi alivyokurupuka akawa amejichafua. Alijisikia aibu sana, bado hali hiyo ilimsumbua sana. Akajitahidi kupambana nayo na kuyatoa mawazo ya ngono kichwani kwake, lakini ikawa ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu ya sagiki. Ratiba ya Nemes kuanzia Jumamosi zilijulikana kwamba anashinda nyumbani, kwani hakuwa anaenda popote pale. Siku ya Ijumaa akaamua kupita kwenye duka la sinema akanunua nyingi sana ili Jumamosi akeshe nazo siku nzima. Hatimaye ilipofika Jumamosi asubuhi, baada ya kunywa chai akapitiliza mpaka sebuleni. Siku hiyo alibaki wawili tu nyumbani. Ghafla pepo la ngono likamvaa Neka. Shetani naye akaanza kumnyemelea ili ampitie. Kwa kuwa alikuwa amesikia sauti kutoka sebuleni ya TV, akajua ni lazima Nemes anaangalia movie. Akachukua kanga moja tu akaivaa mwilini juu, akawa amevaa t-shirt, mbaya zaidi ndani hakuvaa hata nguo ya ndani. Alifanya hivyo makusudi kabisa kwani alijua alichokuwa anaenda kukifanya. Mtego ambao alikuwa anataka kuutega akaamini lazima ungemnasa Nemes tu kwa sababu alijua hata kwa mwanaume gani asingeweza kuruka. Ghafla kama amesahau fadhila za Nei, hakuweza kukumbuka tena alipotoka. Kilichompelekesha kwa wakati huo zilikuwa ni hisia tu. Akatoka mpaka sebuleni. Alichokifanya kwanza ilikuwa ni kutoa vyombo mezani ili kuzuga tu. Za asubuhi shemeji. Nikasalimia kwa sauti ya puani. Ni salama tu, sijui wewe. Mimi niko poa. Naona umeamkia kwenye movie leo. Nije tuangalie wote. Nika Golden hakutaka kukurupuka, japokuwa alikuwa ni mwenye haraka, lakini alikuwa anataka kucheza mchezo wa kiintelijensia. Msichana huyu alikuwa na akili nyingi. Alipomaliza kuweka vyombo jikoni akapita kwa makusudi mbele ya Nemes kisha akakaa kushoto kwake. Movie hii inaitwaje shemeji? Temptation. Nani kacheza? Tyler Perry nadhani ndio huyo. Ni nzuri eh? Ndio kwanza nimeanza lakini naelekea ni nzuri. Wewe unapenda movie za aina gani? Kwa Nemes ilikuwa ni kero kubwa sana, waga hapendi kubuguziwa akiwa yupo katika starehe kama hiyo, na mara nyingi hugombana hata na Nei. Alichokifanya ni kuchukua remote na kuweka pause, yani movie kaganda. Ulikuwa unasema awagu napenda movie za aina gani? Azote waga naangalia, lakini waga napenda sana action. Donieni ndo namkubali sana. Love story pia napenda. Ni short movie za aina yoyote ile. Mimi nacheki tu ili iwe nzuri. Nemes alivyojibu kama amechukua remote na kubonyeza play, akatupa macho yake mbele bila kujua akili ya Neka inawaza nini. Alichokifanya msichana taratibu akajivuta kwake na akauchukua mkono na kuanza kumpapasa Nemes shingoni. Ikafanya Nemes ashtuke kidogo, kama amesogea pembeni, Neka akamsogelea pia na kuendelea kumpapasa shingoni. Kuna kipele hapa shemeji. Nitakitoa. Mapigo ya moyo ya Neka Golden alikuwa anadunda kwa uoga. Hakuwa na uhakika kama zoezi lake litafanya kazi, lakini alipiga moyo konde, akaamini kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Akaendelea zoezi lake licha ya yote ilikuwa ni tofauti na alivyokuwa amewaza, kwa Nemes alikwepa na kumwekea ugumu. Shemeji, una tatizo gani? Hebu acha mchezo na kufanya. Jiheshimu basi. Mchezo gani? Sikia, kama nataka tuangalie movie tuangalie, kama uwezi niambie niondoke. Lakini shemeji, sina kutumbua tu kipele hapa, kuna ubaya gani? Mwenye kazi ni Anei, sio wewe.
Wewe unadhani akitukuta unafanya hivi atakuelewa? We, hebu niache tu mkono wako. Haya basi. Nneka akatulia, lakini bado alikuwa anaendelea kuwashwa. Akatafuta mbinu nyingine, mkono wake akaupeleka kifuani kwa Nemes mara aanze kumsifia. Hiyo ilimfanya Nemes achukie na kuingiwa na hofu. Alishaelewa ni kitu gani Nneka alikuwa anahitaji, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima mwenye akili timamu, lakini alichokuwa anahofia ni kitu kimoja tu. Inawezekana Golden ametumwa kumpima imani na msimamo. Huo ndio ulikuwa wasiwasi wake mkubwa, lakini pia hakutaka kufanya jambo la usaliti. Nneka sijui nani, mimi naondoka kama huwezi kutulia. Ungelikuwa unataka kuondoka ungeshaondoka. Najua unataka. Nneka akawa amewaza na kujipa matumaini, akaendelea na zoezi lake la uchokozi, akaendelea kumchekea na kumpapasa bila kufanya kitu. Kwa ilikuwa ni sana upotevu wa muda. Hiyo ilimaanisha kwamba Nei angeingia muda huo angelikuwa ni kazi bure. Hapo akajitosa kimasomaso na kupeleka mkono wake kwenye tango la Nemes. Akajivuta kwa nguvu na kumsogelea mdomoni, akalazimisha kupiga denda. Nemes akakwepesha mdomo, lakini msichana huyu Nneka alishaelewa wapi kumshika. Akaendelea kumpapasa tango, ghafla Nemes akatulia kama mwana kondoo. Wakaanza kulana denda kwa fujo, kwa kanapapasana kwa kasi kweli kweli. Haya, tuache hapo. Twende kwa Hajirati. Kelele alizopiga Hajirati akiwa hospitali ziliwashtua wauguzi na wagonjwa ambao walikuwa hapo kwenye benchi. Ilikuwa ni kutokana na ndoto mbali huko ameota kwamba Ahmed tayari amefariki dunia. Akitazama wodi aliyokuwa amelazwa Ahmed, akamwona daktari anatoka, akasimama na kumwendea kwa kasi. Vipi hali ya mgonjwa? Bado anaendelea na matibabu, nisubiri pale. Kuna matumaini yoyote yale? Swali likafanya daktari huyo amwangalie Hajirati kwa umakini, akavua miwani na kumtizama kwa masikitiko bila hata kumjibu kitu. Kuna kitu alijifunza kutoka machoni mwa daktari kwamba hakukuwa na habari nzuri. Hiyo ilimfanya aishiwe nguvu kabisa na miguu yake ikafa ganzi. Sakata la Yusrat kuzana bilionea George Charles, waandishi wa habari walivalia njuga kwa sababu kwao ilikuwa na maslahi makubwa sana kwa vyombo vya habari mbalimbali vilikuwepo nje ya hospitali hiyo wakitaka kuchimba habari hiyo. Hawakuelewa kwamba ni nani ambaye kavujisha fununu za kwamba Ahmed alilazwa hapo, lakini hilo hawalikuwapa shida. Walichokifanya madaktari ni kutoongea chochote kile hata walivyoulizwa juu ya tetesi hizo. Kilichoshangaza zaidi waandishi wa habari ni baada ya kuona maskari wamefika hospitalini hapo. Walivyotaka kupata za chini chini ya kapeti hawakufanikiwa, kwani askari hao hawakuwa tayari kuzungumza kitu chochote kile mpaka ushahidi utakapokamilika. Moja kwa moja wakaingia hospitalini na kutaka kuonana na dokta anayemtibu Ahmed. Mgonjwa wako yupo chini ya ulinzi. Haikuwa swali wala mahojiano, ilikuwa ni amri, kumaanisha kwamba Ahmed awekwe chini ya ulinzi. Kufuatia kauli hiyo, dokta akasimama na kuwapeleka mpaka wodi alimolazwa Ahmed. Katika hali ya kushangaza, mmoja wa maskala akatoa pingu na kuchukua mkono mmoja wa Ahmed na kuufunga pingu akizungusha kwenye chuma cha kitanda, kumaanisha kwamba yupo chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Akiwa hivyo hivyo hajitambui kitandani. Tukienda kwa George Charles, aliingia nchini Tanzania kimya kimya kutoka Fungate akiwa na mkewe Lisa Mzava kushoto kwake. Ujio ulikuwa ni wasili, ndio maana hakutaka kumpigia dereva wake isipokuwa walinzi wake tu. Ndio aliwatumia ujumbe kwamba anarejea siku hiyo, hivyo wasicheze mbali na eneo la uwanja wa ndege. Meseji alikuwa ametuma bila Lisa kujua. Kuna mambo ambayo alikuwa anatakiwa kumshirikisha mke wake, lakini kwenye ajenda kama hiyo nzito aliapia kuto kumwambia mtu yoyote yule, kwani katika maisha yake alijifunza kwamba usimwamini binadamu aina yoyote ile kwa 100%, tena sana sana mwanamke. Alipofika Mwalimu Nyerere na kutoa mizigo, akamwona Bruno upande wa kushoto, mmoja wa walinzi wake, lakini hakutaka kumsalimia, akampotezea kama mjui. Mbele kidogo akamwona Williams yupo, lakini hao wote walikuwa na bastola kiunoni, yani miguu ya kuku, na walikuwa makini mno. Isingelikuwa rahisi kugundua kama ni walinzi wa bilionea George Charles, kwani walikuwa wamevaa kawaida, yani t-shirt na jeans tu. Zaidi na hilo, ndani ya uwanja huo kulikuwa kuna walinzi wengine 12, lakini kila mtu alikuwa amekaa kona yake. Alichokifanya George Charles ilikuwa ni kupitiliza mpaka kwenye taxi. Nipeleke Masaki, George Charles alimwambia mmoja kati ya madereva wa taxi, huku mizigo yake ikiwa imewekwa vizuri kwenye buti. Lisa alionyesha kukasirika mno. Jambo hilo likawa limemchukiza, yani kupanda taxi wakati walikuwa na magari kama utitilia mipaka. What do you mean? Akamwonyesha na maana gani? Lisa kama anzisha ugomvi ndani ya taxi. What are you talking about? Akamwonyesha kama unaongelea nini? Ha? Nishajua unaogopa waandishi wa habari ndio maana. Kisa yule kahaba wako eh. Hapo George akabaki kimya, kwani Lisa alikuwa amegusa mshono. Kiukweli ni ya kupanda taxi ilikuwa ni kuwapiga chenga mapapalazi, na ndio maana akawa amevaa miwani na kofia kubwa. Hiyo ilimfanya dereva taxi aweke kioo vizuri cha katikati ili aone abiria wake. Lisa, sio mara pake hapa. Ndiyo naelewa, unataka kumtetea kahaba mwenzio, si ndio? Niambie kilichokufanya uvae huo mkofia wako na miwani kama jambazi nini? Please.
Lisa akazidi kubwata. Ilielekea bado alikuwa nalo moyoni na ndio maana akatoa povu sio la kawaida. Akapanga siku moja akaonana na Yusrat macho kwa macho ili ampe vidonge vyake. Licha ya hiyo alikuwa anataka apate uhakika kama ni kweli alizaa na George Charles. Safari ikaendelea kukiwa kuna kelele ndani ya gari mpaka alipofika Masaki. Gari kaingia ndani, hapo ndipo dereva wa taksi akagundua amempakia bilionea George, kwani jumba hilo lilimshtua mno. Kama peponi vile, haki ya Mungu mimi nikipata jumba kama hili wallahi sitoki nje. Sasa nitoke nje kufanya nini? Kuna watu wanaishi bwana. Jumba lote hili. Yaani ukikaa humu naamini huwezi kusikia njaa kabisa. Dereva taxi alikuwa anajiongelesha mwenyewe. Baada ya kurudi ndani ya taxi akapewa $100 na kuondoka zake. Lakini alipokuwa ametoka nje akapishana na gari jingine mbili. Akaziangalia vizuri na kugundua ni lazima wangelikuwa ni wageni wa bilionea huyo, kwa sababu gari hizo zilimfuatilia tangu yupo uwanja wa ndege. Bila kujua gari hizo zimepakia walinzi wa George Charles. Basi bwana, unaambia siku zote damu ni nzito kuliko maji. Swala hilo hakutaka kuliachia hivi hivi. Alichokifanya ni kitu kimoja tu kulivyokucha. Baada ya kwenda ofisini akanyosha mpaka Ilala alipokuwa anaishi Usirati. Huko alikuwa anataka kujua nini kinaendelea, na alipenda zaidi aelekezwe anapoishi Usirati, amwambie ukweli kuhusu habari za chini ya kapeti kuhusu watoto mapacha. Alipogonga mlango alikaribishwa na mlinzi, akapita mpaka ndani ambako alimkuta baba mzazi wa Yusrat, mzee Suleiman amevalia msuli, ameshika gazeti pembeni, alikuwa na kikombe cha kahawa. Karibu kijana. Asante mzee wangu, shikamoo. George Charles akaamkia kwa adabu zote kisha akaketi. Sura yako sio ngeni sana. Hivi tulionana wapi tena? Kumbukumbu za mzee zikawa zinaingia na kupotea kama saa mbovu. Nilishawahi kufika hapa, hata hivyo nilikuwa ni bosi wa Yusrat pale Posta. Ah, basi nimekukumbuka uzee bwana. Wewe ndio George Charles? Ndio mimi. Mzee akawa amemtizama kwa umakini akiwa anapiga jicho mezani ambapo kulikuwa kuna gazeti lenye picha yake kwa juu. Umefanya vizuri sana kuja. Asante. Ninachokuomba, naomba uwe na busara. Ninaamini kwamba wewe ni msomi. Sitaki tupindishe mambo. Wewe ni mwanaume mwenzangu japokuwa nimekuzidi umri. Mzee akavuta fundo la kahawa na kurudisha kikombe mezani. Mbali na hapo kuna kitu George alikuwa amejifunza kwamba mzee huyu ana busara sana. Niliona gazeti wanasema kwamba wale ni watoto wako. Je, ni kweli au ni porojo za waandishi? Hapo George Charles akatulia kidogo akatafakari, akaanza kujibu hoja moja baada ya nyingine. Na mwisho akahitimisha akisema kwamba wataenda kupima DNA, lakini alichokuwa anataka kujua kwa wakati huo ni wapi Yusrat alipo. Hilo lilikuwa tatizo, mzee akasema, na kilichofuata hapo George Charles akaanza safari ya kwenda Muhimbili. Akiwa katikati ya safari simu yake ikaita, alivyoangalia akaona jina Bruno, mmoja kati ya walinzi wake, akaipokea na kuweka sikioni. Bruno, niambie. Boss, tumeanza safari na wewe tokea kwako, lakini kuna gari ambayo linakufuata kwa nyuma. Linifuata mimi? George Charles baada ya kusikia hivyo kama amegeuza shingo nyuma. Ndio boss. Ulifika Ilala, gari lile likawa limesimama, naona sasa nalo limeanza tena. Lakini usijali bosi, tupo nao sambamba. Okay. Kwanzia hapo akawa makini sana kuangalia nyuma, lakini hakuweza kuliona gari lote lile. Hata hivyo alijua yupo salama. Akanyosha mpaka Muhimbili ambapo huko alishuka na kupita mpaka ndani. Alipofika tu madaktari waliomfahamu wakamshangaa, lakini hakuwa ana habari nao. Alichotaka yeye ni kumuona Yusrat. Hilo halikuwa tatizo, akaoneshwa wodi aliyolazwa. Akona kitanda kilichokuwa pembeni kabisa kushoto, kama amesogelea mpaka karibu, akamwona Yusrat amelala. Kuna vitu alianza kuvikumbuka, sio siri, akaamini bado anampenda Yusrat, kwani uzuri wa msichana huyo ulikuwa uko pale pale. Taratibu akawa ameanza kumshika akimpapasa nywele. Hiyo ikamfanya Yusrat afumbue macho yake taratibu. Yusrat, George akaita. Hiyo ilimfanya Yusrat alazimishe macho yake kuona. Hakuwa na uhakika kama yupo ndotoni ama ni kweli, kwani mwanaume aliyesimama mbele yake alimshtua sana. George? Yes, unaendeleaje? Ah, kichwa kinaniuma sana. Pole. George akatoa pole huku akiwa anamshika mkono Yusrat. Ala, pa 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 pa. Sauti ya mtu akipiga makofi iliwashtua sana wote, wakageuka. Moyo wa George ukalipuka kwa nguvu. Hakutegemea kumuona mkewe Lisa mahali hapo. Mbaya zaidi alikuwa akiwapigia makofi. Kahaba wewe. Nilijua tu mume wa mtu anakuwa malaya namna hiyo. Yaani kahaba wewe. Nilijua tu mume wa mtu unakuwa malaya namna hiyo. Nilikufuatilia tangu unavyotoka nyumbani. Si ungeniambia unakuja kumuona malaya wako mbwa wewe. Na wewe mwanamke, hii dunia utaiona chungu na kuhakikishia hilo. Lisa Mzava aliongea kwa hasira bila break. Alijiamini kwa sababu alikuwa na kila sababu ya kufanya hivyo, kwani alikuwa tayari mke halali wa ndoa. Kazi ipo. Kazi ipo, sio mchezo.
Moto aliowasha Lisa Mzava hospitalini hapo haukuwa kitoto. Mbaya zaidi alikuwa ametoa maneno machafu akichanganya Kiingereza, Kichina na Kirusi humo humo. George Charles alivyoingilia akitaka atulie, na yeye akajumuishwa na kuogeshwa mvua ya matusi, akiambiwa ni malaya mbwa. Yusrati akahisi kupona ghafla kati ya neno. Hapo ndipo kama Lisa alifunguliwa koki akapandisha mori. Yusrati akatukanwa na kunyambuliwa vibaya sana, akachambwa na kuogeshwa matusi ya nguoni. Isingelikuwa madaktari kutokea na kumtoa nje siku hiyo, pasingetosha. George, please, naomba uende. Yusrati akasema kwa sauti ya mbali. Alijisikia vibaya baada ya kutukanwa akiitwa kahaba wa jiji. Jambo hilo likamfanya George atulie kidogo na kuomba radhi kwa kila kilichotokea. Hakutaka kubaki tena wadini. Alikasirika na kutoka nje ambako alimpita Lisa bila hata kumuongelesha. George, unaenda wapi? Lisa kauliza kwa anamfuata kwa nyuma. Ofisini. Sasa hivi ndo unaenda ofisini, sio? Kufuatia hapo George hakujibu kitu chochote kile. Akaingia ndani ya gari lake na kuanza safari ya kuelekea posta. Alipofika huko hakufanya kazi kabisa. Zaidi ya hilo akawaambia wafanyakazi wake mtu yoyote akiingia kumuulizia waseme hayupo. Just waambie sipo. Mwambie Juma gari langu alitoe kule mbele. Alipaki huko nyuma. Sawa boss. Sekretari aliitikia kwa adabu zote na kutoka nje ya ofisi. Ilikuwa ni lazima alificha gari lake ili kuwaaminisha watu kwamba ni kweli hayupo ofisini. Kuanzia hapo alijikita kwenye mawazo makubwa sana. Hakuelewa ni kitu gani akifanya, lakini alichokuwa anakitaka yeye ni kitu kimoja tu. Wakapime DNA ilijulikane kama kweli watoto ni wa kwake. Hilo lilikuwa liko mbioni kufanyika, kwani alipanga siku moja azungumze na Yusrat. Tukirudi kwa Ahmed Kajema, alizinduka kitandani baada ya masaa 120 kupita. Kumaanisha kwamba alilala kitandani siku 5 bila fahamu zake. Huo pia ukawa ni kama muujiza mwingine kutokea kutokana na taaluma ya wauguzi hao na majibu yaliyotoka vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Hapo ndipo akaamini kwamba jaji wa mwisho katika maisha ya binadamu ni Mungu peke yake na sio madaktari. Kila daktari alidhani huenda Ahmed angeparalyze ama kupoteza maisha kabisa, lakini vyote hivyo havikutokea kabisa. Hilo likazidi kuwafanya wastaajabu zaidi ukuu wa Mungu na miujiza yake. Mbele yake aliwaona watu watatu, mmoja mwanaume. Huyo alimtambua kwamba alikuwa ni Benjamin Ngowi. Kushoto kwake akawa ni mamake mzazi, pembeni yupo Kasimu. Wote walionyesha kumshangaa yeye. Alipojaribu kujivuta ikashindikana baada ya kuhisi mkono wake umefungwa. Alivyotupa macho kwenye mkono akaona pingu. Usijali Ahmed. Kabla ya kuuliza swali, Benjamin Ngowi akamtuliza na kumfariji akimwambia kila kitu kipo sawa, hivyo atulie na apunguze stress. Hakutaka kumwambia moja kwa moja kwamba ana kesi ya kujibu baada ya hapo, ingawa kwa haraka haraka alijua hilo kwa sababu kumbukumbu zake zikarudi, akawa amekumbuka mara mwisho alivyokuwa anampiga Yusrat. Nipo chini ya ulinzi. Haikujulikana kama ilikuwa ni swali ama alikuwa anajisemesha mwenyewe, ingawa baada ya hapo alishusha pumzi ndefu ya kuchoka. Taswira ya milango ya gereza ikifunguka na yeye kutupwa jela ilianza kujijenga kichwani. Sura ya Yusrat ikamjia ghafla. Hakuwa na uhakika kama yupo hai ama tayari ameshafariki. Akauliza, Yusrat yuko hapa, anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Ahmed hakuweza kuuliza maswali mengine zaidi. Daktari alivyokuwa amefika akaendelea na taratibu zingine. Hivyo ilimaanisha Ngowi, mama pamoja na Kasimu wamsubirie nje. Hapo ndipo Benjamin Ngowi akampata mwanya wa kumfuata kachelo mmoja hivi wa jeshi la polisi na kuanza kumzoea. Nia yake ikiwa ni kumdadisi ili alegeze makali ya kesi na ikiwezekanika wamalize kifamilia. Hii kesi ni kubwa sana kijana, kwa hiyo hakuna cha mazungumzo hapa. Sote tunajua hilo, jamaa bado ni mgonjwa. Linazungumzika ili swala mkuu. Hakuna linaloshindikana. Litazungumzika mahakamani. Tusifike huko sasa. Kwa nini tusifike? Yaani huyu kwanza na kesi vile vile ustawi wa jamii huko. Somo ilikuwa ni gumu kumuingia kama ndio jeshi la polisi ambaye alionekanika ni mnoko kweli kweli. Alichamaa sio kidogo akidai kwamba yupo kazini na anatekeleza maagizo aliyokuwa amepewa na mkuu wake wa kazi. Vinginevyo hakukuwa na maongezi mengine zaidi. Hilo lilikuwa ni wazi kwamba ni lazima Ahmed Kajeme atupwe gerezani. Maongezi yakamfikia Jilati Mpila ambaye alikuwa yuko pembeni kidogo. Ilibidi naye asogee kusalimia. Sura ya Benjamin Ngowi haikuwa ngeni kwake na alimkumbuka sana ni wapi alipokutana naye, lakini hakutaka kulikumbushia hilo swala. Akielewa lazima angehojiwa maswali juu ya Dr. Sajo. Sura yako sio ngeni we dada. Tulionana wapi vile? Swali likamfanya Jilati Mpila apate jibu la haraka haraka. Hapana, hatukuwahi kuonana. Duniani wawili wawili. Ama kweli, mgonjwa anaendeleaje? Ilikuwa ni swali lilikuwa limemlenga Ngowi. Hakuwa na jinsi zaidi ya kueleza kile ambacho alikuwa anakifahamu, na mwisho wa siku maongezi Akahitimisha Ahmed kwamba yuko chini ya ulinzi. Hakukuwa na maswali mengi ya kuuliza wala siri. Kila kitu kilikuwa wazi kwamba kipigo cha Yusrat kilisababishwa na gazeti lilokuwa linaanika skendo ya kuzaa na bilionea George Charles. Hakuna mwenye uhakika mpaka sasa hivi kama ni kweli watoto wa George au ni wa Ahmed. Kwa nini wasipime DNA? Ndio nataka kumshauri Ahmed, lakini ana hasira sana. What if akikuta watoto sio wake kweli? Ataua. Hilo nalo tatizo sana ise. He's my friend, lakini ana hasira chafu sana ise. Alafu mbaya zaidi anaweka vitu moyoni. Ana visasi. Yaani vita haitoisha mpaka anaingia kaburini. Benjamin na Ajira wakawa marafiki, wakajaribu kumjadili Ahmed pembeni namna ya kumsaidia. Wakasogea kando kidogo ili watete. Mimi nitaongea naye. Ajira Mpila alizungumza kwa kujiamini sana. Utaongea naye? Yes, nitajaribu kuzungumza naye. Niache mimi ataisha. Kitendo cha ujasiri huo kilimfanya Benjamin Ngoya atake kuuliza swali, lakini akapiga kimya. Haukuwa mzaha, Ajilati alinuia. Akachomoka na kutembea mpaka mlangoni wa dini alipolazwa Ahmed akisubiri madaktari watoke yaingie. Hilo likafanyika kama ameomba ruksa ya kuzungumza na mgonjwa kwa dakika moja ama mbili. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu, lakini Ajilati aliwasihi sana akidai kwamba atasafiri, hivyo angependa kuzungumza na mgonjwa. Dakika mbili tunakupa, lakini kapumzika. Na kuomba dokta, ingia dakika 3 tu. 2 zinatosha. Ajilati hakujibu, badala yake akawa amesukuma mlango na kuzama ndani. Ambapo huko alinyosha moja kwa moja mpaka kitandani, akamwona Ahmed amefumba macho. Amelala. Alichokifanya ni kumsogelea karibu na kumbusu kwenye paji la uso. Ahmed, I love you. Bado nakupenda na mimi bado tuna safari ndefu. I won't give up. Die or ride. Ajilati alijiongelesha mwenyewe akiwa ameinama tena kidogo na kumpiga busu jingine la mdomoni Ahmed. Upande mwingine wa simulizi. Umesema demu naye tumuue? Hapana, mwacheni. Watoto ndio tuna shida nao. Wako wangapi? Wawili mapacha. Wanaishi wapi? Kuna sehemu mbili, kama sio Ubungo Kibangu, Ilala mtaa wa Shauri Moyo. Tukulete ama tuwaue huko huko? Haina haja kuniletea, sina shida nao. Waue huko huko. Lini? Leo kabla jua lijazama. Milioni 3. Jambo dogo hilo. Hiyo ni kama pesa ya maji kwangu. Minja hajawaambia mimi ni nani? Hayo haijalishi, tunachotaka ni mzigo tu. Nitaongezea kama kazi ikienda sawa. Nina milioni 1 ndani ya gari hapo. Jioni nitawatumia nyingine. Ndani ya chumba kimoja chenye kitanda na stuli 3 kulikuwa kuna kikao kidogo lakini kizito. Mambo yalikuwa yanajadiliwa yalikuwa yanaogopesha kweli kweli. Pembeni kushoto alikuwa amesimama Minja, kando kando alikuwa ameketi jamaa anayefahamika kwa jina la Jakwal. Mwembamba mrefu na muda wote alikuwa ni serious sana. Huyo ndiye alikuwa anazungumza na Lisa Mzava. Kitendo cha Lisa kwenda kumuona Yusrat hospitalini kilimuuma mno. Na ndio maana kama ameamua kwenda kumshtaki kwa Minja ambaye alimhakikishia ana vijana wa kazi. Hilo likawa ni rahisi wakaenda mpaka Tegeta huko Bunju karibu pembezoni mwa hospitali ya St. Joseph. Lisa aliamini kwamba watoto ndio wanamfanya George aweuke. Moyo wake ukabadilika kabisa. Akataka kuua mapema hata kabla DNA kufanyika. Kilikuwa ni kijumba kidogo kinachonuka moshi wa bangi, na nje kwenye benchi kulikuwa na vijana wengine walikuwa wanasokota vikaratasi vya Lizla na kunyonga majani yao ya bangi. Akaelewa kwamba hapo lazima kutakuwa kuna pusha tu anayefanya biashara hiyo haramu. Alichokifanya Lisa ni kurudi ndani ya gari. Chini ya kiti cha dereva alikuwa na shilingi milioni 7.5. Mwanamke huyu alijua pesa kama Mchaga, hakutaka kuropoka kwamba alikuwa na pesa yote kwenye gari. Alichokifanya ni kuhesabu kwa haraka haraka, zilitosha milioni 1, akawa amechomoa na kuziweka kwenye bahasha. Zilizobaki kama amezificha chini ya kiti. Akafunga mlango wa gari na kurudi ndani. Hizi hapa milioni 1. Hizo ndizo nazo kwenye gari. The rest nitawatumia. Utampa Minja. Jakwal akasema na kuupuliza moshi wa sigara wa bangi hewani. Moyo wa Lisa ukawa mweupe kabisa. Salio lililobaki lilikuwa ni milioni 1 nyingine, kisha baada ya kazi amalizie nyingine. Kila kitu kilivyokwenda sawa, kama ingia ndani ya gari la kifahari BMW X5 na kuondoka zake. Saa 12:47 jioni, Noah yenye rangi ya silver ilikuwa iko nje ya nyumba kwa Medi. Ndani ya gari kulikuwa kuna wanaume wanne na msichana mmoja mdogo wa makamo, wakiwa makini kuangalia geti la Ahmed kama kuna mtu yote angetoka. Ilikuwa ni lazima kwanza wahakikishe kama watoto wako hapo ndani kwa Ahmed ama Ilala kwa wazazi wake na Yusrat.
Hapo walikaa nusu saa nzima wakiwa makini kabisa. Agi, nenda kagonge. Kauli ilitoka kwa Jekol. Msichana Agi alivuta mlango na kutoka nje. Alikuwa ameshaelewa ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kukifanya. Ndio maana hakuhoji kitu kingine chochote kile zaidi ya kwenda na kugonga geti. Akagonga tena na tena, dakika tatu baadaye likafunguliwa. Dada, mambo? Akasalimia Agnes. Salama. Mimi naitwa Mona, rafiki yake na Usrat. Nimetokea hospitalini. Nimeagizwa kuja kuangalia watoto wanaendeleaje. Sentensi hiyo ikamfanya Hadima amwangalie Agnes kwa makini zaidi. Kuna kitu alianza kuhisi lakini hakuwa na uhakika nacho. Ameniambia nije hapa Ilala, na kuwa kama nabahatisha tu, wapo hapa Ilala. Mbona wapo Ilala tangu muda mrefu tu? Wazima, ndo nimetoka huko muda si mrefu. Hapa nimekuja kuwachukulia nguo zao. Oh, basi asante. Kufuatia jibu hilo Agnes akawa ametembea na kurudi ndani ya gari. Akawapa taarifa kina Jakoli. Hapo gari ikawa imegeuzwa na kuanza safari ya kuelekea Ilala ambapo njia nzima Minja ndiye alikuwa akielekeza msafara. Haikuchukua muda mrefu akawa amewasili mtaa wa Shauri Moyo. Waliweka gari kando. Utatutumia message. Agnes akapewa maagizo baada ya kufungua mlango wa Noah. Poa. Alivyoshuka akagonga geti likafunguliwa, alikaribishwa ndani. Kilichokaribia tu mlango akasikia sauti ya mtoto mchanga analia. Akapata uhakika ni lazima watakuwepo. Hakuwa na sababu ya kuingia ndani, hapo kama ametuma ujumbe mfupi, njoni tumalize wapo. Ujumbe huu ulimfikia Jokali, akawa ametoa bastola yake na kuiweka kiunoni tayari kwa ajili ya kuingia ndani ili akafanye mauaji. Fahadi na Faisal walikuwa katika hatari kubwa sana ya kuuawa. Tayari watu wenye roho mbaya walikuwa wamepewa fungu la pesa ili wafanye kazi hiyo ya kinyama bila kujali kwamba watoto wao walikuwa ni wadogo na malaika wa Mungu. Hilo kwao hawakulijali, kwani pesa ilikuwa mbele kuliko utu. Nyuma ya kila kitu kulikuwa na mkandarasi wa mpango huo, mwanamke Risa Mzava. Hakutaka kuona watoto wao wakiwa hai, akiamini kwamba mbele wangemwekea kiwingu na ndoa yake ingetingishika sana. Roho hiyo hakuelewa aliitoa wapi, hata yeye mwenyewe alivyokuwa anajiuliza akashindwa kupata jibu kamili. Haikuwa roho ya kawaida. Akiwa ndani ya jumba lake alizunguka zunguka mara nyingi huku na kule akisikilizia majibu kutoka kwa watu wake aliowatuma. Siku hiyo hakwenda kazini, atahakikisha kwanza kazi yake inanyooka, ndoro yake ingelikuwa nyeupe kabisa. Aliwaamini vijana wake, hakuwa mwenye wasiwasi hata kidogo, na ndio maana akawapa ramani namna jinsi watakavyokuwa wamepata watoto wao mapacha wakipitia Ilala ama Kibangu. Timu nzima ya Jakali ilikuwa imekamilika na walikuwa wanafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu sana, na ndio maana wakaanza Kibangu nyumbani kwa Ahmed, ambapo hapo walikutana na Hadima bila kuelewa kwamba msichana huyo alikuwa makini kuliko alivyokuwa nadhani wao. Baada ya Agnes kuondoka na kuingia ndani ya Noah, Machale akamcheza. Hiyo ni kutokana na kuungaunga matukio. Kilipojaribu kujumlisha na kutoa, haikumuingia akilini, haikuwezekani hata kidogo Yusrat awaulizie watoto wake wakati alikuwa nao hospitalini muda mfupi uliopita. Hakutaka kulifumbia macho swala hilo hapo paka amepiga simu hospitalini ambayo ilipokelewa na mama Yusrat. Mama, upo wapi? Hospitalini vipi kwani? Kuna mdada amekuja hapa nyumbani anaulizia watoto. Mdada yupi? Anaitwa nani? Mama Yusrat akaonekanika kushangaa na kushtuka kwa wakati mmoja. Mimi simjui, amesema ametumwa na Yusrat, nikamwambia watoto wapo Ilala. Hapana, hebu subiri. Japokuwa ilikuwa ni swala dogo, lakini mama huyu hakulifumbia macho. Hiyo ndio ilikuwa ni huruka yake kulichimba jambo mpaka mwisho. Na ndio maana baada ya kukata simu ya Adima akapiga nyumbani kwake akiulizia kama ugeni wowote ulikuwa umefika. Mwisho akasisitiza kwamba watoto wahamishwe haraka sana iwezekanavyo eneo hilo. Wapeleke kwa Uncle Mudi. Mama akatoa maagizo simuni. Aliwapenda wajukuu zake kuliko kawaida, na jinsi mambo yalivyotokea, walivyonusurika kuuawa, akajua ni lazima watu waliokuwa wanaulizia wametumwa na Ahmedi. Wazo hilo alilipa 100% kwamba bado wanawindwa ili wauawe. Jakari na timu yake nzima sasa kama wameshuka ndani ya gari wakiwa wameficha nyuso zao na vitambaa. Waliingia ndani na kuupiga mlango teke baada ya kusikia mtoto mchanga analia. Nia yao ilikuwa ni kuwaua kama walivyokuwa wameagizwa, ili wamalize salio lao la pesa iliyokuwa imebaki kwa Risa Mzava. Kishindo cha mlango kupigwa kwa nguvu kilimshtua mzee Suleiman ambaye alikuwa ameshika kikombe cha kahawa anataka kuweka mdomoni. Hiyo ilimfanya aruke na kukiacha kikombe hicho kikadondoka chini na kupasuka. Wote chini! Zilikuwa ni sentensi mbili tu tena nzito za kutisha, na aliyeongea hivyo alikuwa anazidi kuwaogopesha kwa sababu mikononi alikuwa ameshika bastola. Ndani ya sebule kulikuwa kuna watu watano, wote wakaenda chini bila kuhoji, kwani walishaelewa nini maana ya watu hao kuingia. Boka, search vyumba vyote. Bado haikufahamika majambazi walikuwa wanataka nini. Mzee Sulemani alikuwa chini anapiga dua zake zote za mwisho. Alielewa kwamba huo ndio mwisho wake, anatetemeka kuliko mtu yoyote yule. Kilichofanyika ni wanaume wawili kuzisachi chumba hadi chumba na mwisho wakatoka na mtoto mchanga wa mwaka mmoja Kwa kumwangalia tuna maelekezo alikuwa amepewa vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Watoto wako wapi? Swali hilo likawa limefanyika, kila mtu akawa anatetemeka. Hapo ndipo alipogundua alichokuwa amekifuata ni watoto na sio kitu kingine zaidi. Watoto gani? Msichana mmoja aliyefahamika kwa jina la Aisha ndiye alikuwa amejibu. Hakujua lilikuwa ni kosa kubwa sana, kwani badala ya kujibu swali akamuuliza swali, akashikwa kwa nguvu na kuinuliwa juu. Watoto wako wapi? Lilikuwa ni swali lilokuwa limeambatana na bastola. Aisha aliwekewa bastola kichwani, alichotakiwa kujibu ni watoto wako wapi? Mimi sijui. Kazi waliokuwa wanaamini ingelikuwa rahisi kuwa sasa waliona kuwa ngumu zaidi. Hawakuridhika, wakazunguka nyumba nzima ili kukagua kila sehemu. Oya, hawapo. Sasa tunafanyaje? Tusepe. Hatuwezi kusepa hivi hivi. Tutamwambia nini bosi? Tutakuja tena. Hii ni vita bado itaendelea. Shega. Walikuwa wakijadiliana nje. Hakuwa la kufanya zaidi ya kurudi ndani kwa mara nyingine tena. Tulieni, mkiinua vichwa vyenu nitaua mtu. Wewe lala chini. Mimi nipo hapa pasitoki leo. Mpaka mniambie watoto alipo, nakaa hapa navuta sigara. Ikiisha nitaanza kuwa moja moja. Alichokifanya jambazi huyo ni kuwasha sigara, akaitegesha vizuri dirishani, ikaendelea kutoa moshi, kisha taratibu akaanza kuondoka. Wakiwacha wazee Suleiman na watu wote ndani wakiwa bado wamelala, vichwa vyao vikiwa vinaangalia chini. Kila mtu alikuwa mwenye hofu kubwa sana. Kilichowafanya wasiinue vichwa vyao ilikuwa ni baada ya kuhisi moshi wa sigara, wakijua kwamba jambazi huyo bado yupo, walilala kwa zaidi ya dakika 20. Hodi, hodi humu ndani, hodi. Sauti hiyo iliwafanya wazidi kutandwa na hofu. Walivyokuwa wamesikia mlango unafunguliwa ndio wakazidi kutetemeka. He, jamani kuna nini? Sauti ikamfanya Aisha atumie jicho moja kuchungulia. Japokuwa alikuwa na hofu lakini alijikaza mno. Baada ya kumuona dada yake ndipo akawa amepata nguvu ya kusimama. Akamteka amechanganyikiwa, mara aende, mara apite hivi, mara kule, akisema majambazi, majambazi. Aisha, kuna nini? Majambazi, majambazi. Kila mtu alilala chini. Baada ya kusikia hiyo akainuka mzee Sulemani akasimama wima kwa mkwara mzito sana. Wako wapi? Wanaharamu wakubwa wale. Wameenda wapi? Alikuwa jambo la kuchekesha, ingawa ilikuwa ni kama kibonzo. Mzee Sulemani hakuamini kama amepona kwenye tundu la sindano. Alichokifanya ni kuingia chumbani kwake na kujifungia ili kupunguza presha aliyokuwa nayo. Taarifa za kuvamiwa zikaanza kusambaa kwa kasi ya moshi wa kifuu. Mjumbe wa nyumba kumi akapewa taarifa hiyo, wakanyosha mpaka kituo kidogo cha polisi. Huko waliandika maelezo, wakahojiwa maswali na kila mtu akamshutumu Ahmed kwamba lazima alikuwa anahusika kwa njia moja ama nyingine. Hiyo ikawafanya maskari watake kujua ni kwa nini walimtuhumu mwanaume huyo. Wakatoa maelezo mengine, hatimaye Ahmed akafunguliwa faili jingine la kushiriki ujambazi, Arabi ikaandikwa. Matumaini ya kupona kwa Ahmed yalileta faraja kubwa machoni mwa ndugu, jamaa na marafiki. Kadri siku zilivyozidi kwenda mbele, afya yake ilikuwa inaimarika maradufu. Ilimaanisha madaktari wa hospitali hiyo walikuwa wamefanya kazi yao kikamilifu. Ahmed mpaka siku ya sita kufika aliweza kuongea vizuri na kutabasamu, lakini hakuweza kusimama kutoka kitandani kwa sababu alikuwa ana pingu mkononi, kumaanisha kwamba yupo chini ya ulinzi. Manesi wengi walimuonea huruma na kumpenda pia kwa sababu alikuwa ni mgonjwa mchangamfu na mwongeaji kuliko yote yule. Kaa vizuri ni kuchome sindano. Nesi alifahamika kwa jina la Rebecca. Alifika ili kutimiza wajibu wake kwa mgonjwa wake. Huyo ndiye ambaye alikuwa ametokea kumzia Ahmed pia. Alisikitika sana kwa sababu alishajua mgonjwa wake anakabiliwa na kesi gani. Dozi inaisha lini? Ahmed akauliza kiuchovu. Leo jioni. Lakini naona kama vile haupo sawa. Kwa nini nasema hivyo? Hujachangamka kama siku zote. Niko poa tu. Sio kweli Rebecca, niambia una tatizo gani? Hapo Nesi Rebecca ilibidi atulie kwanza na kumtizama Ahmed. Ilielekea kuna jambo alikuwa anataka kumshirikisha lakini akasita kidogo. Ni kweli na matatizo. Matatizo gani? Naweza kuseleta kwa mawazo najua. Haya mambo ya kifamilia ni kuhusu mume wangu. Mume wako amefanya nini? Biashara zake haziendi vizuri. Hali ni mbaya sana. Ameniomba nimsaidie ala. Hayo ni mambo ya kawaida Rebecca. Maisha ni kupanda na kushuka, usijali. Anafanya biashara gani kwani? Ahmed akataka kudadisi zaidi ili stories ziendelee, na sio siri hata yeye mwenyewe alikuwa amevutiwa na ukarimu wa nesi huyo. Yupo pale Manzese anachonga majeneza. Analalamika biashara ni ngumu sana siku hizi. Ameniomba nimsaidie ki. Hebu subiri subiri kwanza. Anafanya biashara gani? Ahmed akauliza kwa mshtuko akiwa anaangalia sindano ya dawa aliyokuwa ameishika nesi huyo. Hofu ikamtanda. Mchonga majeneza, Ahmed tuachane nayo, nipe mkono wako nikuchome sindano. Subutu, mchoma ni sindano. Huwezi, yani Ahmed na nini lakini? Sitaki kuchoma sindano. Nimegoma. Mawazo ya Ahmed ilimpeleka mbali sana akiamini kwamba nesi huyo anataka kumchoma sindano ya sumu ili afe na mwisho wa siku jeneza liuzwe.
Jambo hilo likamtisha na kumfanya aweke mgomo mwanzo mwisho. Haukuwa utani, ilibidi siku hiyo abadilishwe nesi mwingine. Matibabu Ahmed yakaendelea kama kawaida. Hajilati Mpila hakukauka hospitalini, ilikuwa ni kila siku lazima apeleke chakula na kumjulia hali ya Ahmed. Alihisi faraja kubwa sana baada ya kumuona mwanaume huyu akiwa na tabasamu. Hiyo ilimaanisha kwamba muda wote angeruhusiwa kutoka, lakini kilicho kinamuumiza mtima ni kesi ambayo ilikuwa inamkabili mbeleni. Pole love, Hajilati akasema siku hiyo akiwa na hotpot mkononi. Asante. Nimekuletea kuku wa kuchoma na soda mkaule. Ulikuwa ni upendo uliozidi kipimo chake. Hajilati alijitolea kwa hali na mali kumfariji Ahmed na alifanya hivyo kwa mapenzi yote. Hakika ilikuwa ni picha nzuri. Ahmed hakuwa na jinsi zaidi ya kukaa na kuanza kula taratibu, na wakati mwingine alilishwa. Umepika wewe? Ndio. Kuku tamu sana. Wamenikumbusha mbali. Wapi? Makumila ulivyokuwa unanipikia. Ukawa utulie kila wakati unakuja kuonja tu jikoni. Au sahau, unajua kupika sio siri. Asante, kula basi unywe soda ili umeze dawa. Kila kitu kilikuwa ni faraja kubwa sana. Ahmed alikuwa anahisi kupona kabisa, ingawa bado alikuwa na maumivu makali kichwani, hususan juu ya paji la uso. Alipomaliza kutafuna minofu ya kuku, Hajilati akamfungulia soda ya Fanta kubwa, akamimina kwenye glasi na kumpa. Asante. Kuanzia hapo hakukuwa na mazungumzo mengine zaidi ya kuangaliana na kukumbushiana stori za chuoni. Wanafunzi waliosoma nao mara wanafanya kazi hii, yule amekuwa mwanasiasa na mambo mengi kama hayo. Basi pumzika Ahmed wangu, nitakuja baadaye. Alichokifanya Hajilati ni kukilaza kichwa cha Ahmed kwenye kitanda, akasogeza mdomo wake taratibu mpaka kwenye lipsi zake, wakaanza kunyana ndimi, yani denda. Kila mtu akafumba macho yake akikumbuka enzi zao zilipendwa. Ghafla mlango ukafunguliwa, jambo lililowafanya washtuke. Ahmed akachanganyikiwa zaidi kwa sababu aliyesimama mbele yake alikuwa ni mama Yuslat, yani mama yake mkwe. Malaya wewe, ushapona sasa eh? Hiyo ndio sentensi aliyoingia nayo kwa shali mama huyu mtata. Mbaya zaidi, alimshuhudia Ahmed akipigana denda na Hajilat, jambo lilomfanya azidi kupandisha maruani. Mbaya hiyo, bora kama mama Ahmed aise, mamkwe. Hatari na nusu. Siombe akukute ya msikilizaji. Lilikuwa ni fumanizi la wazi wazi lililomfanya Mama Yuslat apigwe na butwaa lisilokuwa na kipimo chake. Akawa amegana tafakari vitu mbalimbali kichwani mwake. Kila alipokuwa anataka kuongeza sentensi nyingine alishindwa kwa sababu hasira zilimkaba shingoni. Haikuwezekana hata kidogo akubaliane na jambo hilo, binti yake kupigwa kipigo mpaka yupo mahututi na Ahmed, alafu anamkuta na mwanamke mwingine anafanya mambo ya kishenzi. Kama mama mkwe, jambo hilo alitafsiri ni dharau kubwa sana. Kilikuwa ni kitendo kilichomwogopesha mpaka Hajirati mwenyewe, japokuwa hakumjua mama huyo ni nani kwa Ahmed. Hiyo ilimfanya arudi nyuma na kuhisi kama vile amepigwa na ubaridi kwenye uti wake wa mgongo. Shikamoo, Hajirati akasalimia kwa uoga akimtazama Mama Yusrat tena, ambapo mama huyo badala ya kujibu alimpandisha kuanzia juu mpaka chini akarudisha macho yake kwa Ahmed. Sasa kwa taarifa yako, mbinu unazopanga haziwezi kufanikiwa, utaozea jela. Mama akasema kwa uchungu ili mfanye Hajirati atembee taratibu na kutoka nje kwa alishaelewa kosa lake. Kubaki kukaa hapo kulikuwa kunamaanisha anasubiri matusi ama vichambo, ili kuepusha hilo ikabidi aondoke eneo tena akiwa mwenye hofu kubwa sana. Naomba leo uandike talaka, sitaki tena ukae na mwanangu, umenielewa? Ahmed hakujibu chochote kile. Kuna majibu alikuwa anatamani kutoa lakini kutokana na heshima akajizuia. Akabaki anamtazama mama yake mkwe ambaye aliendelea kusisitiza kwamba waachane na binti yake. Ikiwezekana andike talaka lako iwezekanavyo siku hiyo, na baada ya hapo alimhakikishia kwamba angemfunga gerezani kwa makosa aliyokuwa ameyafanya. Habari iliyomshtua Ahmed ni baada ya mama huyo kumshtuma akisema kwamba alikuwa anataka kuwateka watoto wake na kuwaua. Watu waliowatuma kuwaua watoto wameshindwa na hawatoweza. Na taarifa zako zipo kituoni. Chochote kitakachowakuta wale watoto utawajibika na rabi yako. Mama, mbona sikuelewi? Utanielewa tu, unajifanya una hasira sana. Na nakuomba tena na kusisitiza kwa mara nyingine, kaa mbali na mwanangu. Ahmed akashindwa kutegua mafumbo ambayo alikuwa anafumbiwa na mama yake mkwe. Hakuelewa ni kivipi alikuwa anataka kuwateka watoto wao mapacha. Alihisi kujuta na wakati mmoja kama amegundua kwamba hasira ni hasara. Akatamani kuomba msamaha akashindwa kwa sababu Mama Yusrat aliongea bila break. Isingelikuwa nesi kuingia hudini na kumwambia apishe siku hiyo Ahmed angepewa vidonge vyake mpaka kuna kucha. Jioni ya siku hiyo askari waliingia na kumsomea Ahmed kosa jingine alilokuwa anataka kulifanya la kutaka kuteka watoto na kuwaua. Unaendeleaje? Afande kama amejitambulisha kwa jina la Kamanda Mwaka, alianza kwa salamu. Naendelea vizuri.
Kama tulivyojitambulisha, sisi ni makamanda kutoka jeshi la polisi. Hapo Ahmed akashusha pumzi ndefu kidogo, lakini hakuonyesha wasiwasi wote kwa sababu alishaanza kuwazoea maaskari na kuja na kuingia hapo kuja kumhoji. Ndio nawasikiliza. Jana ulikuwa wapi? Ilikuwa ni swali la kijinga ambalo jibu lake lilikuwa wazi kabisa kwamba Ahmed muda wote alikuwa hospitalini, isitoshe alikuwa na pingu mkononi. Hiyo ilimfanya Ahmed watizame wote kwa zamu. Nyinyi mlitaka niwe wapi? Ahmed akajibu kwa swali akionekana kama mtu aliyekerwa. Unajibu kiburi, si ndio? Sio najibu kiburi, mna maswali ya kijinga sana. Hapa nina pingu mkononi mnaona kabisa. Alafu mnaniuliza jana nilikuwa wapi? Mna haki ya kujua nilikuwa wapi sana, lakini sometimes muulizage maswali ya msingi basi. Unatufundisha kazi sio? Vyote mnavyofikiria. Majibu aliyokuwa anawapa askari hao hata yeye mwenyewe alijishangaa. Na aliwajibu akiwa mkavu wa cheki. Hiyo iliwafanya maaskari wapandishe modi kwa sababu walitafsiri tukio hilo moja kwa moja. Ni dharau kubwa sana. Tupatie simu yako. Ya kazi gani? Kuna mambo tunataka tuangalie. Ilikuwa Ahmed ilikuwa tatizo kubwa sana. Simu yake ilikuwa mezani akawataka waichukue. Walichokifanya maskari hao ni kuichukua na kuiweka mfukoni. Baada ya hapo akanyosha mpaka wauguzi na madaktari. Wanataka kujua ni akina nani ambao kama wamemtembelea Ahmed, hilo lilikuwa tatizo. Wakapewa ushirikiano kisha kuondoka zao ili wakamilishe ripoti yao ya upelelezi wa awali. Unaambiwa kama Sofa angelikuwa anasema basi siku hiyo angeongea na kulalamika kwamba anaumia. Haikujulikana shati la Nemes lilivuliwa saa ngapi, lakini anachojishangaa ni kujikuta yupo uchi wa mnyama. Na Golden yupo juu yake anamnyonya ulimi huku akiwa ameushika muhogo wa jang'ombe. Nemes alibarikiwa kuwa na maumbile makubwa sana. Hiyo ilimfanya Neka azidi kupata moto mkali, hasa kifua chake kilichokuwa kinatomaswa ulikuwa ni usaliti mkubwa, lakini hilo hawakujali kabisa. Neka Golden akatoa nguo yake na kumpandia kwa juu, aliukalia muhogo wa jang'ombe. Kukaa sana jela na kutoona maumbile ya mwanaume kulimfanya atake mechi ianze haraka iwezekanavyo. Na kwa kitendo cha kukalia tu akahisi kama mapigo yake ambayo yameacha kudunda. Ajitahidi kuzungusha viuno vya Sotojo, hiyo ikamfanya Nemes naye pia ajibu mapigo. Akajitahidi kuzungusha nyonga, lakini alishindwa kwa sababu Neka alimdhibiti ipasavyo. Kila alipotaka kumpindua akae yeye juu, Neka hakukubali. Haikuchukua sekunde 5 akawa anakaribia kufika kitonga. Alitoa miguno na miemko ambayo alikuwa anatoa Neka akimkumbatia kwa nguvu Nemes na kumnyonya ulimi kwa fujo. Alipofika kitonga akatulia kwa sekunde 3 kisha akaendelea kuikinyonga kiuno. Hiyo ilimaanisha bado alikuwa hajakata kiu yake vizuri. Kwa Nemes alikuwa bado hajafika kitonga, lakini alijua fika kuendelea kubaki chini na kumwachia Neka au miliki mchezo huo ilimaanisha angetoa boko. Na ndio maana akamtoa haraka na kumpindua kwa chini. Akauchukua mguu wake mmoja na kuweka pembezoni, hapo hapo akawa ameanza kumpelekea majeshi majeshi. Dakika 2 baadaye akawekwa chuma kisavu, hapo ndipo alipokuwa ameguswa kunako. Hakujiweza tena, sauti za puani ndio zikawa zinamtoka mpaka anamaliza mechi hiyo alitumia masaa 3. Neka akaingia kuoga, Nemes akazama chumbani. Uondoka mwanzo wa mchezo kuanza. Ilikuwa ni kawaida kwao wakafanya kama chakula kila siku wanafanya mchezo huo wa ngono kwa sababu walinogewa. Ilikuwa ni siri kubwa Nei asijue, na walifanya kwa uangalifu mkubwa sana. Kitu ambacho kilikuwa ni hatari ilikuwa ni kila siku Nei akitoka wanasubiri dakika 30 ndipo wanaanza kufanya yao. Siku hizi mbona nachelewa sana kuondoka bibi wangu? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Nei. Tabia ya Nemes ilimtia wasiwasi na mashaka, lakini hakufikiria kabisa kwamba ameanza mchezo mchafu na Neka Golden, kwani alimwamini sana. Hapa leo sini kuna ukarabati unafanyika leo ama kesho ndo unaisha. Wanapiga piga rangi pale. Sasa si ungeniambia we nawe? Anyway, nina zawadi yako mume wangu. Ane aliongea akiwa yuko juu ya dressing table, amevaa shanga, ametoka kuoga, kajipaka mafuta. Kila kitu kwake kilikuwa ni furaha mno na alijiona ni mwenye bahati kubwa sana kuwa na mwanaume kama Nemes. Anajituma na kujielewa, akaamini kwamba ipo siku moja angemzalia watoto na kuja kuwa baba bora baadaye, na ndio maana alifanya kila aliwezalo ili kumridhisha. Iko wapi hiyo zawadi? Nemes alikuwa bado kitandani kajifunika na shuka. Alivyosikia hivyo akawa amekaa kitako ili apewe hiyo zawadi. Haukuwa utani, Anei akasimama na kuendea mkoba wake. Alivyoingiza mkono akatoa kibox kikubwa hivi kiasi, akamkabidhi. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Nemes baada ya kuona saa nzuri ya gharama pamoja na shati nzuri la draft. Leo mshahara umetoka, nikaamua kupita madukani. Nikaona hiyo saa ni nzuri baby. Shukrani alizitoa Nemes hazikuwa na mfano wake.
Alimshukuru mpenzi wake kadri alivyoweza, akamsogelea karibu na kummiminia mabusu kedekede. Asante wife. Usijali, kuna pesa nyingine imebaki, leo nitapita kununua flat screen kubwa LG. Ile ya sebuleni tutaileta humu chumbani baby. Baby, si usubirie na mimi ninalipo wiki ijayo tuchange change please na kuomba. Acha tu ninunue. Hapana love, nitanunua usijali. Msichana huyo alikuwa ni mdogo lakini alikuwa anawaza maendeleo tu, akiamini kwamba siku zote nyumba ni mwanamke. Ndio maana alikuwa anafanya juu chini ili ahakikishe nyumba inapendeza. Alivyomaliza kujiandaa akabeba mkoba wake na kumbusu Nemes mdomoni. Baby, baadaye. Natoka sasa hivi love. Tutaonana baadaye pia. Okay darling. Kuondoka kwa Anei nyumbani hapo ilikuwa ni flat ile kwa Neka Golden. Alivyosikia mlango wa sebuleni umefungwa akatoka kitandani kwa kasi mpaka kwenye korido. Hapo alitembea na kugonga chumba cha Nemes. Mlango ulivyofunguliwa akataka kuingia. Unataka kwenda wapi? Nemes akauliza akiwa amevaa taulo peke yake, ndani hajavaa kitu chochote kile. Ilifanya tango lake kubwa lijichole vizuri kwa mbele. Ukanipe tamu yangu? Hapana, sio humu. Kwa nini baby? Namheshimu Anei. Basi njoo huko. Neka akatoa sauti ya puani huku mkono wake akiwa ameshika tango la Nemes, akaanza kulichua huku akiwa anamvutia chumbani kwake. Wakafunga mlango na kujitupa kitandani. Kwa kuwa Neka alikuwa na kanga tupu mwilini, akaivuta ikadondoka. Nemes akatoa taulo. Neka alivyokuwa ameona tango, udenda ukamtoka. Akasogea kwa kasi na kuanza kulichua huku wakinyanyana midomo kwa kasi kali sana. Mkono mmoja wa Nemes ukapita taratibu mpaka kwenye ikulu. Huko ndiko kukamfanya Neka Golden ajinyonge nyonge. Alijiona yupo angani anapaa bila mabawa. Kila kitu kwake kikawa ni burudani. Alichokuwa anakifanya ni kulitaja jina la Nemes tu kwa sauti ya puani. Akaona kwa nini ajitese. Mwenyewe akashika tango na kulizamisha ndani ya ikulu tayari kwa ajili ya mechi kuanza. Gongo gongo gongo. Sauti ya mlango kugongwa na mbali ilikuwa imesikika. Na wa kwanza kusikia alikuwa ni Nemes, ingawa hakuwa na uhakika kama ni kweli ama alikuwa anasikia mawenge. Kuna mtu anagonga. Nemes alitoa sauti ya chini. Kwa Neka aliona kama kero na hakujali, ingawa alianza kusikia pia mlango ukiwa unaendelea kugongwa. Hapo ndipo Neka alikutulia kidogo. Neka, sauti hiyo iliwafanya wote wawili wapigwe na butwa, kwani sauti hiyo ilikuwa ni ya Nei. Nemes akahisi kuchanganyikiwa mbaya zaidi, hakuwa anaweka kama alikuwa amefunga mlango wa chumbani kwa ufunguo. Anei akaita tena na kunyonga kitasa. Hatari sana. Unaambiwa ratiba zake hakujulikana siku zote na njia zake anazopita. Hupanda basi katika kituo cha Magomeni Mapipa ambapo kulikuwa kuna umbali wa hatua kama 72 za mtoto mdogo. Analifika kituoni lakini akawa amesita kupanda gari kwanza, kwani simu yake ya mkononi iliita. Alivyoangalia na namba ngeni akajitafakari kidogo na kuipokea akaweka sikioni. Anei mambo. Sauti yake kama salimia upande wa pili, akajaribu kuvuta kumbukumbu ni ya nani kwa sababu haikuwa ngeni. Safi tu, uko wapi? Magomeni, sorry, nani mwenzangu? Ah, shuga yangu namba yangu umefuta? Ah, nimebadili simu aise. Ah, Zahara hapa. Oh, kumbe Zahara za siku nyingi. Ah, sio nzuri lakini nzuri. Nini zaidi? Una tabia mbaya. Kumbe Ahmedi anaumwa amelazwa hata kuniambia. Acha masiara. Are sina utani na wewe. Mimi nasikia kwako anaumwa nini? Kwa mara ya kwanza naye kusikia habari za Ahmedi kuumwa zilimfanya asikitike mno. Mbaya zaidi Zahara alikuwa amempa sakata zima la kwenye gazeti lilivyokuwa limetokea na alivyokuwa amebambikiwa watoto mpaka mpige mke wake. Zahara, unasema kweli? Ndio hapa naenda hospitalini kumuona. Basi tutakutana huko. Ngoja basi nipige simu ofisini niombe ruhusa. Madonna pale si unapajua? Ya ndio. Moyo wa Nei ulichoma kama pasi. Alimhurumia sana Ahmed, akakumbuka chuoni Makumila mbali na kuwa na uadui fulani, lakini haikumaanisha ampotezee. Alichokifanya ilikuwa ni kupiga simu ofisini kwao ili apewe ruhusa. Akadanganya kwamba anaumwa tumbo la ghafla, akapewa ruhusa. Alichokifanya ni kuanza kurudi kwake ili amuage pia na Nemes, kisha amchukue Neka waongozane wote mpaka hospitalini. Akatembea kwa haraka. Alipofika bila kupiga hodi, akawa amenyonga kitasa na kuzama ndani bila kuuliza, akapitiza mpaka chumbani kwake. Ukalimkosa Nemes, akaachana na hilo kwanza, kwani alichotaka yeye ni kuzungumza na Neka. Akatembea na kugonga mlango, akaona kimya, akagonga tena lakini wapi, akaita. Alivunyoka kitasa ili afungue mlango, lakini alitulia baada ya kugundua mlango umefungwa na ufunguo. Akaita kwa mara nyingine. Neka, abe. Sauti kutoka ndani ikasikika. Neka kwa ameitikia. Jambo hilo likamfanya Nei atulie kidogo ili afunguliwe mlango. Ndani ya chumba Nemes alitetemeka kuliko kawaida. Hakuelewa ni kitu gani ambacho akifanye. Akawa ameganda na piga hesabu ni wapi ajifiche. Tulia, ingia uvunguni. Siwezi kupita. Nitakaa nyuma ya mlango. Nyuma ya mlango hapana. Njoo kwenye tenga ile hapa la nguo. Njoo, njoo, njoo.
Kwa sauti ya chini yenye mnongono walikuwa wameanza kuvutana huku na kule wakitafuta mbinu ya kujificha. Kwa haraka Neka alikuwa ameanza kutoa nguo chafu kwenye tenga kubwa. Nemes akaingia, Neka akaweka nguo juu yake kisha akafunika tenga. Neka, abe nafungua Nei. Alivyohakikisha Nemes haonekaniki, akatembea na kufungua mlango, lakini badala ya kutoka mzima mzima akatoa kichwa nje, kiwiliwili kabaki ndani. Huyu Nemes ameondoka tayari? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Nei. Sijui, mimi nilikuwa nimelala, kwani hayupo? Na ikauliza swali akajifanya hajui ni wapi Nemes alipo. Ngoja nimpigie simu nimuulize, nataka nimuombe ruhusa, kuna sehemu nataka twende wote. Anaye akatoa simu akaanza kutafuta namba ya Nemes, akairuhusu itoke, lakini cha ajabu ikaanza kuitia chumbani. Hiyo ilimfanya Nei apigwe na butwaa la wazi wazi kabisa. Sema kimeumana. Sema sawa. Kuendelea kusubiri watoto wafe kwanza ilimaanisha kwamba kuchelewa kwa zumuni lake. Sawa. Alichoamua ni kwamba ni kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Yaani watoto mapacha pamoja na George Charles kwa wakati mmoja huo. Japokuwa alipata hasira sana, lakini haikumaanisha kwamba asitishe jambo alilokuwa amelianza. Ilimpa nguvu ya kufanya haraka sana ili asije akagunduliwa mapema. Mikakati ya kumuua George Charles ilianza kupangwa siku hiyo jioni saa 11 aliporejea nyumbani. Kilichokifanya tu ni kuingia ndani, akapitiliza mpaka chumbani kwake, akaingia bafuni huko alioga na kubadili nguo. Siku hiyo Lisa Mzava alionekana kama mtu mwenye haraka haraka sana kuliko siku zote. Ndio maana baada ya kuvaa taulo akawa ameenda kwenye sofa lililokuwa liko chumbani, ambapo mezani kulikuwa kuna simu, akawa amechukua mkonga na kuweka sikioni. Alibonyeza namba fulani hivi. Bosco, mwambie Mpenda anisafishie gari. Mlinzi ambaye alikuwa getini ndiye ambaye alikuwa amepokea simu ndani ya kijumba chake maalum. Gari gani mama? Hapo ikawa ni kazi nyingine kubwa kuchagua aina ya gari gani atoke nalo, kwani yalikuwa mengi uani. Mercedes Benz. Ya rangi gani? Ile nyeupe. Sawa mama. Alivyoweka mkonga chini kama amechukua simu yake ya mkononi na kumtafuta Minja ili ampe mpango mzima na jinsi ya ramani itakavyokuwa imechorwa. Leo atachelewa kurudi. Una silaha? Ah, sio jambo la kuuliza, unatakaje? Wait. Jambo hili sio la kuongea kwenye simu. Tukutane kwa siku zote. Saa ngapi? Right now. Akamesha sasa hivi. Okay. Sijui shetani gani kwa limemuingia na kumvaa. Pepo la kuua likamtawala kabisa. Akajenga chuki na mumewe akitamani kumuua ili apate utajiri mkubwa. Alichotaka kilikuwa ni lazima kifanyike. Mbaya zaidi, aliendelea kupanga mikakati ya kuua watoto wa Yusrat kwa gharama yote ile. Ndio maana akahitaji afanye mazungumzo na Minja, ampe mchakato mzima jinsi itakavyokuwa. Kwa upande mwingine aliumia kwa sababu aliamini kuanzia siku hiyo wasingeonana na George Charles tena. Buliani George. Lisa alisema maneno hayo huku akiwa anawasha gari, akarudi kinyume nyume na kuliweka sawa, ambapo breki ya kwanza ilikuwa ni Serena Hotel. Hapo alimkuta Minja kama amefika tayari. Nahitaji afe leo. Litawezekana, ondoa shaka. Ndio ulivyo, hata mara ya kwanza uliniambia ondoa shaka. Hivyo hivyo, lakini hatimaye mkaniangusha. Bado sijasahau ujue. Ajali kazini, lakini amini ninachokuambia. Sasa hivi hatuwezi kabisa kufanya makosa. Utaenjoy show cha kufanya, andaa jeneza na kaburi. Tayari ni wewe tu. Futi zake nazijua kichwani. Lisa hakutania kile alichokuwa anakizungumza, alikimaanisha kwa asilimia zote 100 ni lazima amue George Charles. Ndio maana akawapanga watu wake wafanye kazi hiyo kwa umakini wa hali ya juu sana. Alivyoacha maagizo hayo akawa ameingia ndani ya gari lake akitafakari ni sehemu gani aende. Ghafla picha ya Yusrat ikamjia kichwani. Akapata wazo la kwenda huko huko. Aliendesha gari kwa umakini mpaka alipofika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa kuwa alijua wodi aliyolazwa Yusrat haikumpa shida, akatembea na kuingia mpaka ndani ambapo alimkuta nesi mmoja akiwa anamchoma sindano kwenye mshipa wa damu mkononi. Naweza nikaongea na mgonjwa? Sasa hivi sio muda wa kuona wagonjwa, njoo saa moja. Nesi alijibu ili maanisha kwamba Lisa atoke nje. Alichokifanya Lisa akaingiza mkono mfukoni ndani ya mkoba wake na akahesabu noti 5 za shilingi 10,000. Naomba niongee naye dakika moja. Nesi akasita kidogo kupokea, akatabasamu. Pesa alizokuwa ametaka kupewa na kazi aliyokuwa anataka kuifanya ya kumruhusu Lisa vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Ilikuwa ni pesa kubwa sana. Akaichukua na kuitia kwenye sidilia vizuri upande wa kushoto. Wala usijali dada, wewe ongea naye tu hata mpaka saa 3. Shukrani. Lisa akajibu, akapachika tabasamu la plastiki, akamwendea Yusrat. Alichokifanya baada ya kufika ni Mtia Usilati kibao cha uso. Pa! Weka haba, amka. Alikuwa anapotelea kwenye usingizi, lakini kibao hicho cha uso kilimzindua. Alipofumbua macho yake akahisi mapigo yake ya moyo yameacha njia. Sura ya Lisa haikuwa ngeni kwake. Dada, mimi sio dada yako. Sikiliza kwa makini. Lisa alizungumza huku akiwa anabonyeza mkono wa Usilati uliokuwa na drip kwa nguvu, tena kwa hasira na wivu. Wale watoto ni wa nani? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Lisa na kuuliza tena watoto wa nani? Maumivu aliyokuwa anahisi Usilati yalikuwa ni makubwa sana akiwa kitandani. Mkono wake ulikuwa umepinywa kwa nguvu. Isitoshe ndo ulikuwa umechomwa sindano ya drip, hiyo ilimfanya augumie ndani kwa ndani. Wa mume wangu Ahmed. Mwongo, niambie ukweli. Wa George. Alivyokuja hapa alikwambia nini? Nisi kabla ya kumalizia kujibu sentence hiyo, mlango wa wodi ukafunguliwa. Lisa akatoa mkono haraka na kujifanya anamshika Usilati akimpa pole. Utapona mamito, eh? Sawa. Naenda kuchukulia chakula hapo nje, narudi sasa hivi. Isingekuwa rahisi kwa mtu yeyote kujua kilichokuwa kinaendelea. Alichokifanya Lisa ni kuchukua mkoba wake na kuondoka zake haraka, na akaingia ndani ya gari na kurudi nyumbani kwake. Siku alikuwa mwenye furaha kubwa sana kwa sababu aliamini kwamba angeletewa taarifa za George Charles kufariki. Hakuna kitu alichokuwa anakisubiri baada ya kufika kama simu kutoka kwa Minja kwamba George Charles tayari amekufa kwa kupigwa risasi. Akapanda ngazi kwa haraka, akafika chumbani na kutafuta whisky kali, akamimina kwenye glasi na kuanza kunywa huku macho yake yakiwa hapo kwenye kioo cha simu. Kikao kikubwa kilichokuwa kinawashirikisha wawekezaji kilikuwa na masaa 4.5. Ndani ya kikao hicho kulikuwa kuna wafanyabiashara wakubwa 16. Lengo lao lilikuwa ni kuwekeza kwenye zao la mafuta la alizeti nchi za jirani kama Uganda, Kenya na Burundi. Wasingeweza kufanya hivyo bila kuzungumza na serikali ya nchi hiyo. Na ndio maana wakawa wameitisha kikao hiko kikubwa, na miongoni mwa wafanyabiashara alikuwemo ndani alikuwa ni bilionea George Charles. Pembeni yake alikuwa ameketi mzee wa makamo Robert Baseka. Mzee huyu alijulikanika kutokana na kumiliki vituo vingi vya mafuta na maduka ya jumla Kariakoo na Tegeta. Pembeni alikuwa ameketi kijana mmoja wa Kichaga, Geoffrey Urio. Huyu alikuwa amepata umaarufu kutokana na mabasi yake ya mikoani pamoja na malori ya mizigo iliyokuwa inafanya safari zake nje na ndani ya Tanzania. Mbali na hapo alikuwa ana shule nyingi mikoani. Sifa yake kubwa alikuwa ni mzee bahili sana. Alifahamika mjini kwa jina la Mangi. Kiufupi, kikao hiko kilikuwa kina watu wazito na pesa zilizokuwa zinazungumziwa ni kuanzia bilioni kwenda juu. Kikao kiliisha saa 4 ya usiku. Kila mmoja alitawanyika, lakini cha ajabu na cha kushangaza, kila tajiri alikuwa na dereva wake mwingine na walinzi isipokuwa bilionea George Charles. Hakuwa na dereva wala mlinzi anayelinda usalama wake. This is dangerous. Uogopi Mr. George? Geoffrey Ulio akauliza baada ya kumwona bilionea George Charles anaingia ndani ya gari lake akiwa mwenyewe. What do you mean? Sijakuelewa. Hauna walinzi, hauna dereva. Unajiamini nini? Mungu ndo mlinzi wangu. Hapana, usijiamini hivyo George. Nitakutafutia walinzi. Ulio alizungumza hivyo kwa utani na kutembea mpaka kwenye gari yake ya kifahari aina Hummer 3 Original. Akafunguliwa mlango na mlinzi wake bila kujua George Charles ana walinzi zaidi ya 8 hapo alipo. Tena hawapo mbali na kila anapotembea alikuwa nao kisiri. George Charles alivyokuwa ameingia ndani ya gari breki ya kwanza tu, alimtafuta mkewe hewani akimpa taarifa hizo na kumwambia jinsi mchakato wake ulivyoenda. Baby, I miss you. Ni usiku unajua. Naogopa, nimezoea kuwa na wewe muda wote kama nikiwa kifuani mwako. Usijali, ndo narudi nao. Uogopi baby? No, siogopi. Baby, sijawahi kukuona una silaha, una walinzi, unanitisha mume wangu, mimi ni mkeo na Lisa alitaka kumwaga jiko mara ya mwisho akiamini haitosikia tena sauti yake kuanzia siku hiyo. Relax, narudi nyumbani safely kwa sababu nina ilikuwa kidogo aropoke kwamba ana walinzi, lakini akaupiga mdomo wake stop. Alivyokata simu akaingia ndani ya gari. Kutoka Chalinze kikao kilipofanyika mpaka anapoishi ulikuwa ni umbali mrefu, lakini hakuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa na walinzi nyuma walikuwa wanamsindikiza kimya kimya wakilinda usalama wake, hivyo hakuwa na shaka yoyote ile. Alipofika maili moja akashangaa magari mawili yamempita kwa kasi ya risasi. Hakuwa na shaka nazo, akizani huenda ni madereva walikuwa wameelewa tu au wametoka kumbi za starehe. Akazidi kusonga mbele, lakini katika hali ya kushangaza akaona taa nyekundu za gari zilikuwa zimesimama kando kando kidogo ya msitu. Alipunguza mwendo kidogo na alivyokuwa amefikia gari hilo akaongeza tena mwendo. Ghafla kufumba na kufumbua, kuna gari nyingine kati ya zile zilizompita ikachomoka kutokea kwenye kichochoro ambapo kulikuwa kuna poli.
Likamgonga kwa mbele mpaka taa zikapasuka. Watu wanne wakatoka wakiwa na bastola mkononi. Tyson ni sentensi moja tu iliyomfanya Tyson, mwanaume wa Kigiriki aliyekuwa nyuma ya usukani anaendesha gari, kukanyaga mafuta mengi sana. Alishaelewa kwamba tajiri yake yupo kwenye hatari kubwa sana. Wanaume hao walianza kuchezwa na machare tangu walivyoona gari hizo zinatembea kwa kasi, na ndio maana wakajihami mapema sana. Kitendo cha kuona gari ya bosi wao imegongwa kiliwafanya watumie sekunde 0 kuchoma bastola zao kiunoni tayari kwa ajili ya kufanya ambushi. Pa, pa, pa. Majambazi waliotoka na silaha zao wakasikia milio ya bastola. Hata wao walishtuka mno, hawakuelewa zinatokea wapi. Walichoshtuka ni kuona magari matatu yanakuja kwa kasi nyuma yao. George Charles alitetemeka akiwa ameweka kichwa chake chini ya usukani, anasikilizia milio ya risasi. Hakuwa na uhakika kama walinzi wake wapo karibu tayari. Kabla ya gari linaloendesha Tyson kusimama vizuri, akashuka mwanaume mmoja mrefu futi nyingi kwenda hewani. Kitendo cha kutua tu ardhini, akabiringika kama komando, akachoma bastola yake na kuanza kurusha risasi. Mmoja wa majambazi ambaye alikuwa pembeni ya gari la bilioni ya George alipigwa risasi ya mkono. Pa, pa. Jamaa huyo ambaye alibatizwa jina na wenzake la Chuck Norris kutokana na uhodari wake, akatembea huku akiwa anarusha risasi mpaka lilipokuwa gari la bosi wake bilionea George Charles. Akapasua kioo na kurusha tena risasi. Jambazi mmoja ambaye alikuwa yupo kwenye usukani na yeye akapigwa risasi ya bega. Chuck Norris akafungua mlango na kumsogeza bosi wake kushoto. Alichokifanya ni kupiga gia na kuirudisha gari nyuma kwa mwendo wa kasi kweli kweli. Jaribio alilokuwa anataka kulifanya kwanza ilikuwa ni kumuondoa bilionea George Charles kwenye hatari iliyokuwa inamkabili. Akaliingiza gari polini na kutulia kwanza ili kuangalia utaratibu mwingine. Milindimo ya risasi ikaendelea kusikika. Wakazi wa eneo hilo ingawa walikuwa wamelala, lakini walitandwa na hofu. Wengine wakadiliki kuingia uvunguni mwa kitanda, baadhi wakaanza kukimbia tena bila nguo. Kulikuwa kuna dalili zote za majambazi hao kuzidiwa kwa sababu hawakujipanga au kutegemea jambo hilo lingewatokea. Walichokifanya ni kuanza kurudi kwenye magari yao. Hiyo haikuwa rahisi kwani matairi yalikuwa yameshambuliwa na risasi, wakashindwa kuondoka. Baadhi wakaingia mitini, lakini wawili walipigwa risasi za miguu na kudondoka chini. Kati ya wale waliokuwa wamepigwa risasi za miguu wapo chini wanajiburuza, mmoja akapigwa risasi ya kichwa mbele ya mwenzake. Tukio hilo lilionekanika wazi kutokana na taa za magari kumulika. Unaona nilichomfanya mwenzako? Nani kawatuma? Lilikuwa ni swali lilokuwa limeambatana na kitisho kwa sababu jambazi huyo aliwekewa bastola kichwani. Msiniue, msiniue. Mguuni alivuja damu nyingi sana, alikuwa anahisi maumivu makali sana aliyokuwa anatokana na jeraha la risasi. Nani kawatuma? Lisa, Lisa Mzava na Minja. Hakuwa na jinsi zaidi ya kutaja majina, kwani kwa wakati huo uhai ndio ulikuwa kila kitu kwake. Umeona bana. Bilionea George Charles alikuwa anatetemeka kwa kiasi cha kutosha, japokuwa alikuwa ni tajiri mkubwa mwenye mamlaka ya kufanya kitu chochote kile anachokitaka, lakini siku hiyo akaamini kifo kinatisha. Tangu azaliwe hakuwahi kusikia milio ya bunduki karibu na masikio yake. Japokuwa alikuwa ndani ya gari na nje kulikuwa kuna walinzi wake wanne walikuwa wameshika bastola, lakini hakujiamini. Akiwa katika hofu kubwa akaanza kutafakari ni watu gani walikuwa wanataka kumvamia. Walitumwa na nani? Sura iliyomjia haraka haraka wakati huo ni tajiri mwenzake ambaye ni mfanyabiashara kama yeye, Ezron Kibona. Akaamini moja kwa moja ndo yeye aliyekuwa amechora mchezo huo, kwani alikuwa anamdai mwanaume huyo kiasi cha shilingi milioni 300 za Kitanzania. Kumtumia majambazi kulimaanisha atake afe ili asilipe deni. Akapia kwamba akitoka hapo ni lazima atalifuatilia hilo swala na ikiwezekana kamfunge gerezani. Ndani ya gari ya kutulia ilikuwa ni mara angalia huko mara kule. Japokuwa gari lilipaki katikati ya miti mingi, lakini aliweza kumuona mlinzi wake mwingine alivyokuwa amesimama barabarani kwenye lami akiwa anatizama huku na kule kulinda usalama. Dakika 15 nzima walitulia hapo eneo hilo, nia ni kuangalia usalama kama upo. Bosi, upo salama? Mmoja wa walinzi wake akafungua mlango wa gari kwa mbele na kumuuliza, "Yes, I'm okay. Subiri kidogo usitoke." Sawa. Alivyokuwa amejibu, picha mkewe ilimjia kichwani na kitu cha kwanza kukikumbuka ilikuwa ni kumpa taarifa ya tukio zima alivyotokea ili amtoe wasiwasi, kwani aliamini kwa jambo kama hilo lingemfanya achelewe kufika nyumbani. Kama mwanaume ilikuwa ni lazima atoe taarifa kwa mkewe, amueleze kila kilichotokea kumtoa wasiwasi. Charles alikuwa yuko nyuma ya kila kitu, hakuelewa nyuma ya tukio hilo mkewe ndiye mhusika. Akachukua simu ili atoe taarifa, akabonyeza namba ya simu kisha akairuhusu iruke hewani. Aliweka sikioni, upande wa pili ukaanza kuita. Kilichomshtua zaidi alivyokuwa amepiga jicho mbele na kuwaona walinzi wake watatu wanazungumza, Haikuwa kawaida kwani waliongea huku wakiwa wanageuka nyuma ilielekea kuna kitu walikuwa nakijadili. Nitamwambia mimi kwamba ni Lisa. Nenda kamueleze. Mmoja wa walinzi aliyefahamika kwa jina la Patrick Mogera alitaka kueleza kila kitu kilivyotokea. Japokuwa alikuwa anadhani kwamba namna gani bosi wake angeumia, lakini hakuwa na jinsi yoyote ile. Alichokuwa amekifanya ilikuwa ni kusogea mpaka karibu na gari kabisa, kama amefungua mlango na kumwangalia bosi wake ambaye kwa wakati alikuwa na simu sikioni. Patrick, kuna nini? Bilionea George Charles akameuliza, lakini kabla ya kujibiwa mke wa Lisa Mzava akawa tayari amepokea simu, yupo kwenye laini. Halo, ikasikika sauti simuni baada ya kupokea. Ni nakupigia mke wangu, subiri kidogo kwanza, lakini nipo kwenye matatizo. Mume wangu, unasema matatizo gani tena? Lisa akashtuka, lakini badala ya George ajibu akakata simu na kumsikiliza mlinzi wake. Bosi, yes. Kuna kitu nataka ukifahamu. Kitu gani Patrick? Anayehusika na hili tukio zima ni. Kabla Patrick kutoa jibu alimtazama tajiri yake usoni, alielewa ni kwa namna gani habari hizo zingemshtua, lakini pia kulikuwa kuna vitu viwili vinapita kichwani kwake. Anaweza mabosi wake angekubali ama kukataa katu katu. Patrick, talk to me, usinifiche. Your wife, mkeo ndiye ambaye kawatuma watu wakuue. What? No, please. You mean Lisa? Haiwezekani, namfahamu mke wangu. Patrick, stop fooling me. Akimaanisha kwamba acha kunipumbaza. Patrick alikuwa ni mwanaume makini pengine kuliko yoyote yule, na majibu kama hayo kutoka kwa bosi wake aliyategemea. Alichokifanya ni kutoa simu ya jambazi aliyempiga risasi. Akafungua upande wa message na kumuonesha. Message kwa juu ya kioo ilimuogopesha sana George, akahisi joto la ghafla mwilini mwake. Licha ya yote ya kutaka kuamini na kulipa swala hilo kipaumbele, akatizama namba za simu ili ahakikishe. Akajikuta anaishiwa nguvu baada ya kukuta namba za mkewe. Oh my God, Lisa? Akimaanisha Mungu wangu, Lisa. Japo kulikuwa na baridi kali, lakini shati lake upande wa kwapa lilikuwa limechora alama ya jasho. Hiyo ilimfanya azidi kuogopa. Hakutegemea hata siku moja kama mkewe Loi alikuwa na mbinu za kumuua. Alihisi uchungu wa ajabu. Picha mbalimbali zikaanza kumjia kichwani wakiwa kitandani na Lisa wanazungumza na kupeana maneno matamu. Wakati mwingine alidhani yupo ndotoni, lakini haikuwa hivyo. Yaliyokuwa yanatokea yalikuwa na uhalisia mtupu. Boss, kuwa makini sana. Nikuombe kitu, Patrick, I'm not okay. Naomba nimpigie simu. Usifanye hivyo, it's not a smart move. Akimaanisha kwamba sio namna nzuri ya kuliendea. What am I supposed to do? Akimaanisha kwamba nifanye nini? George Charles hakuweza kufikiria tena, akili yake ilikuwa imeshindwa kufanya kazi kabisa. Bado jambo lililotokea alihisi ndoto ya kutisha na alikuwa anatamani ashtuke. Alichokifanya Patrick Mogera ilikuwa ni kumtuliza bosi wake, akimwambia kila kitu kitaenda sawa na asiwasiliane na Lisa kwanza. Akatembea mpaka barabarani ambapo hapo alimuinua jambazi mmoja ambaye alikuwa anavuja damu mguuni. Kuna kitu ambacho alikuwa anataka kutoka kwake, akambuluza mpaka kichakani. Kabla ya kufanya chochote kile, George Charles akawa amefika eneo hilo, wakamshauri arudi ndani ya gari. Akagoma kwa anataka kusikia na kuona kila kitu kinachoendelea. Unaitwa nani? Kide. Nani amekutuma umesema? Jambazi Kide akajifanya kiburi kubenua mdomo. Hakuelewa anaongea na mtu mwenye roho mbaya zaidi yake. Ilikuwa risasi nyingine ilikuwa imesikika kwa nguvu na kumfanya Biliona George Charles aruke na kukaa chini kwa uoga. Kide alipigwa risasi nyingine ya mguu. Akapiga ukunga wa nguvu sana maumivu. Unakumbuka nilichokuuliza? Ilikuwa ni swali jingine mbaya zaidi. Mlango wa bastola ulikuwa upo katikati ya jela lake lilikuwa linatoa damu. Waga sipendi dharau. Nani kakutuma? Minja na Lisa. Nisikilize, shika simu hapa. Mpigie Lisa mwambie kazi tayari. Utampigia nayo Minja pia. Umenielewa? Hicho ndicho kilichotokea. Simu ikapigwa, ikawekwa loudspeaker na wa kwanza kupewa taarifa hiyo alikuwa ni Minja. Baada ya dakika mbili simu ikapigwa kwa Lisa. Madam, nani anaongea? Upande wa pili wa simu kasikika kwa sauti na moyo wa George Charles ukalipuka kama bomu, kwani sauti hiyo ilikuwa ni ya mkewe wa ndoa. Wale vijana wa Minja, unasemaje? Nilikuwa nakupa taarifa kwamba kazi yako tayari. Hapo aliongea kwa kujikaza. Lisa hakujibu kwanza, kama amekaa kimya kwa sekunde moja nzima. Unasemaje? Wewe nani kwanza? Wale vijana wa Minza uliokuwa umetutuma tufanye ile kazi yako. Umefikia wapi? Kila kitu kimeenda sawa. Upo serious? Sikutanii madam. Kwa hiyo umemuua George? Ndio. Kazi nzuri. Kazi nzuri sana. Excellent. Maiti yake mmeitupa wapi? Ndio tumeweka kwenye gunia, tunaenda bahari ya Hindi kule kule feli kule. Make sure hakuna mtu anayewaona. Mkimaliza mnipigie simu asubuhi. Pesa yenu nitaongeza mara tatu yake. Hongereni kwa kazi nzuri. Next week kila mtu nitamkatia tiketi ya ndege muende mkapumzike nje ya nchi.
Wakati Lisa akiwa anasikika akiongea simuni maneno hayo, George Charles alitokwa na machozi. Alilia kwa uchungu sababu alikuwa anaamini isingelikuwa walinzi wake siku hiyo kumkinga, angelikuwa ni kwenye gunia anaenda kutupa bahari ya Hindi. Akashindwa kuvumilia, akarudi ndani ya gari na kutoa kitambaa huku alilia kwa uchungu kama mtoto mdogo. Aisee, hatari sana. Basi bwana, mazungumzo baina ya Neka na Anei aliyasikia kwa masikio yake yote mawili akiwa kati kati ya nguo chafu zinazonuka uvundo, lakini kwake hakusikia harufu hiyo. Alichowaza yeye ni kutoka salama katika mdomo wa mamba. Alijilaumu sana kwa kitendo alichokuwa amekifanya, akaapia kama angetoka mahali hapo salama basi asingerudia tena mchezo wa hatari. Alimpenda sana Anei, lakini alimlaumu sana shetani kwa kumuingiza katika majaribu ya namna hiyo. Hakuelewa ni aina gani ya msamaha angeomba mpaka Anei akubali endapo kama angegundua na mahusiano ya kimapenzi na Neka Golden. Nemes alikuwa anahisi kujuta na kujichukia kwa wakati mmoja. Kila kitu alikuwa anakisikia jinsi Anei alivyokuwa anamuuliza mpaka anapiga simu yake. Mbaya zaidi, simu ilianza kuitia chumbani kwake. Hiyo ilimaanisha kivyote vile Anei angelikuwa na uhakika kwamba Nemes yupo ndani hajatoka nje. Simu yake mbona inaita chumbani? Anei alijisemesha na kutembea mpaka mlangoni kwake ambapo hapo aliikuta kitandani chini ya mto. Akaangalia vizuri na kushindwa kuelewa ni wapi mpenzi wake alipo. Akapata wazo la kutoka nje ili akamwangalia kwa majirani, kwani nyumba waliopanga ndani kulikuwa kuna wapangaji wengine. Huo ndo ukawa mwanya wa Nemes kuchomoka ndani ya tenga la nguo kwa kasi kweli kweli. Subiri kwanza. Naeka kamzia asitoke nje. Wewe hebu niache. Nemes hakutaka kuelewa, akachomoka kwa kasi mpaka chumbani ambapo huko alivaa box yake kwa haraka, akarudi sebuleni. Alivyokuwa ametaka kufikia mlango, kitasa kikanyongwa, mlango kafunguliwa. Anaye akapigwa na butwaa la wazi wazi baada ya kumwona Nemes ndani, akashindwa kumuelewa. Leo mbona mapema? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Nemes akijifanya hajui chochote kile. Ulikuwa wapi? Anaye kajibu kwa swali likawa ni swali juu ya swali. Nilikuwa ndani mbona? Nisikuone? Nilitoka, nilikuwa niko uani huko, nilikuwa narekebisha dishi lilikuwa limekaa vibaya. Baby, ulipanda juu ya bati? Anaye akauliza kwa mshangao. Ndio. Sasa ungeumia, ungevunjika je? Ah, thubutu. Mimi komando wewe. Nemes akaweka utani akichekesha kidogo ili abadilishe somo. Una ukomando gani wewe? Una lolote? Baby sikia. Nimeomba ruhusa kazini, nataka niende kumwona rafiki yangu hospitalini. Rafiki yako yupi? Huwezi kumjua, nitaenda na Neka lakini. Nemes akaponea chupu chupu kwenye tundu la sindano. Bado hakuwa anaweka kama Anei alikuwa amehisi kitu ama alikuwa anajikaza hapo alipo, lakini alijipa moyo kwamba hakuna kitu alichogundua kwa sababu alimjua sana Anei. Hakuwa na kifua, ni lazima siku hiyo kivumbi kingetimka na pasingetosha hata kidogo. Basi bwana, shinikizo la Mayusilati kutaka Ahmed atoe talaka lilikuwa kubwa mno. Kila ukicha alimfuata Ahmed na kumtaka afanye jambo hilo haraka iwezekanavyo. Hilo halikuwa tatizo kwa Ahmed. Akiwa hospitali akatafutiwa karatasi na kalamu ili andike. Pembeni akiwa amesimama Mayusilati kama mgambo wa jiji. Zoezi hilo likamilike. Ahmed akafanya kama Mauyo alivyokuwa anataka, japokuwa aliandika kwa kishingo upande sana. Maliza haraka bazazi mkubwa wewe. Mama anamalizia. Malizia ndio na jela inakusubiri. Nakuchukia sana wewe. Malizili kuwaka kujali Ahmed yupo katika maumivu kiasi gani. Alivyomaliza kuandika, mama kama amechukua na kumkata jicho kali la chuki za wazi wazi kabisa. Baada ya hapo ujiandae kujibu mashtaka. Mama akasema na kuondoka zake, ambapo baada ya dakika moja akaingia Hajirati, akapitiza moja kwa moja mpaka kitandani, akambusu kwenye paji la uso kisha akasimama. Unaendeleaje? Ah, naendelea vizuri. Ahmed akajibu kupitia macho yake. Hajirati atajifunza kitu. Una nini? Ah, nipo sawa. Ahmed, una tatizo? Una tatizo gani? Niko sawa. Ahmed, nakuomba uniambie. Alikuwa na kila sababu ya kuuliza hivyo. Huyo mama aliyetoka hapa ni mama yangu mkwe. Najua. Umejuaje? Nilivyotoka siku ile niliuliza uliza hapo nje. Ngoa akaniambia. Basi ndio hivyo, ameforce nimwandikie mke wangu talaka. Kwa nini sasa? Ilikuwa ni swali la kijinga kutoka kwa ajili ya kwani kila kitu kilikuwa wazi. Mbali na hapo moyo wake ulilipuka kwa furaha, ingawa hakutaka kulionyesha hilo wazi wazi. Pole sana. Mkeo anasemaje? Sijui. Kamuombe msamaha. Nikitoka hapa najua nitafungwa. Mbona niuma, naumia sana ise. Najichukia. No please Ahmed, useme hivyo. Katikati ya mazungumzo yao mlango ulifunguliwa, ajili atakawa amegeuka, moyo wake ukashtuka. Akaganda akawa kama mtu asiyeamini mtu aliyekuwa anamuona mbele yake.
Mbaya zaidi, pembeni yake alikuwa amelala Ahmed. Alikuwa ni Neka Golden, msichana aliyetokea kumchukia kuliko mtu yeyote yule katika maisha yake, msichana aliyemtenganisha na Ahmed, msichana aliyekuwa amemfanya atake kujiua kisa mapenzi. Hakuelewa ni kitu gani akifanye. Aliyemzindua kutoka katika butwa hilo alikuwa ni Anei aliyetokea nyuma ya Neka Golden. Hata alionekana kupigwa na butwa la wazi wazi baada ya kumwona Hajirat Mpila eneo hilo. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii hapa ya 10 na ya mwisho msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo ABEE Shemeji. Sawa. Nini itakuwa ni hatima ya Ahmed mara baada ya kutoka hapo hospitalini? Lakini vipi George Charles baada ya kupata kujua uhakika 100% kwamba mkewe alikuwa anamchorea ramani ya kumua, atafanya maamuzi gani? Vipi juu ya Yusrat ambaye ameshachukua taraka? Taraka imeombwa na mamake mzazi. Je, Yusrat atakuwa tayari kukubaliana na taraka hiyo? Lakini kumbuka kashamchoma Ahmed. Kamchoma vilivyo kwamba aende jela kwa namna yote ile. Sawa, nini mwisho wa penzi kati ya George Charles na Lisa Mzava baada ya kujua kwamba anamchorea ramani za kumuua? Watoto mapacha vipi? Au tufanye Yusrat aolewe na George Charles wale watoto wao, alafu Hajirat aolewe na Ahmed, alafu maisha yaendelee kama tulivyokuwa tumeona mwanzoni kabisa. Ilikuwaje mpaka ngaje katika mapenzi na jamaa wa kuitwa Kasim shemeji yake kule mwanzoni kabisa tumecheki anamwambia Kasim, lakini mimi nakupenda sana wewe. Ilikuwaje mpaka akaingia katika mapenzi hayo? Haya, vipi Anei na Neka Golden kule nyumbani kwao ambako tayari Neka Golden ameshaingia katika penzi la Nemes? Nemes hapa kwamba akija kubahatika kutoka salama kwenye ile sakata hatakuja kurudia tena. Je, ni kweli hatarudia tena? Katoka salama ndio, lakini je hatarudia tena? Maswali hayo na mengine mengi, msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya kwanza msimu wa 3. Na tujiulize yule bwana Samiri yuko wapi baada ya kufanyia ukatili wa kijinsia kule mapolini akatupwa, ilikuwaje? Alipona, alikufa? Endelea kubaki na mimi katika msimu wa 3, utakuwa ndo msimu wa mwisho wa simulizi yetu kujua nini kiliendelea. Saluti nyingi kwa mtaalamu wetu wa kuitwa Emmanuel F. Kwai ambaye ni mtunzi wa simulizi. Facebook anapatikana kwa jina la Stories za Kwai. Director wenu kutoka Simulizi Mix na niko nyuma ya mic Simulizi Mix ndo andaaji. Saluti nyingi sana kwao. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya kwanza msimu wa 3 kujua nini kiliendelea. Siao.